Ukiwa unaandika itakusaidia sana kuweza kukumbuka mambo ambayo tuta share hapa, tutashare pamoja hapa. Na wataalamu wanasema kwamba jambo lolote ambalo unajifunza na hauliandiki, then baada ya siku 7 unakuwa unakumbuka 50% tu ya mambo yote uliyojifunza. Baada ya siku 7. Baada ya siku 14 wanasema unakuwa unakumbuka 25% tu ya mambo ambayo ulijifunza. Kwa hiyo unaweza ukafikiria namna ambavyo kuandika kumbe si jambo la kuchezea, ni jambo la muhimu sana. So kama nilivyosema awali, tupo katika kujifunza namna ya kuweza kutengeneza ungangari wa fikra. Na maisha ni mapambano. Maisha ni mapambano katika kila sekta ya maisha. Whether ni katika masomo ni mapambano, whether ni katika biashara ni mapambano, whether ni katika mahusiano, kujenga familia ni mapambano, whether ni katika safari yako ya kiroho ni mapambano. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujifunza namna ya kujenga fikra ambazo hazitingishiki kirahisi. Inakusaidia sana kuweza kujenga kitu na kikaweza kuonekana kimejengeka. Wale ambao mmekwisha jenga nyumba mnafahamu kwamba kujenga nyumba mpaka inaweza kuwa nyumba kweli ionekane watu waishi, inahitaji ungangari mkubwa sana wa fikra na kwa level nyingi tu. Kwa hiyo tuko hapa katika kujifunza hilo kwa sababu tuko katika biashara, na kimsingi biashara kama nilivyokwisha sema ni mapambano. Kwa hiyo unahitaji kufahamu wewe uwe mtu mpya mgeni kabisa kwenye biashara ama uwe ni mzoefu, unahitaji kufahamu kwamba unachokijenga ni biashara na biashara ni kitu serious, na ili uweze kukijenga kijengeke unahitaji kuwa na mental toughness. Unahitaji kuwa na mental toughness. Sasa ningependa kuuliza swali na nitapenda uwe free tu kushare. Kwa wewe unavyofikiri, pesa ni kitu kirahisi kukipata ama ni kitu kigumu ama inategemea? Jibu lako ni nini? Pesa ni kitu kirahisi kukipata? Ni rahisi tu kupata pesa au ni ngumu kupata pesa? Labda niweke hayo mawili. Hebu tuende kwenye chat hapo tuone. Wanategemea, it depends. Wengine wanasema ni rahisi. Wewe unasemaje? Haraka haraka kidogo tuweze kushirikishana mawazo hapa. Pesa ni rahisi kupata au ni ngumu ndugu zangu? Kitu kigumu, ni ngumu, ni ngumu. Wangumu mbona kama wanaelekea kushinda? Inategemea. Ngumu inategemea, ni ngumu kupata. Okay? So majibu yako mengi, nafikiri tunaweza tukaona hapo, na hata ukienda sehemu yoyote ile ukauliza hilo swali, lazima majibu yatatofautiana. Ukiwauliza watu pesa ni ngumu au ni rahisi kupata, utapata majibu kama haya ambayo tunayaona hapo kwenye chat. Okay? Wapo watakaosema ni ngumu sana. Yaani pale kwenye sana na sauti itabadilika kidogo. Inawezekana hata pose itabadilika. Lakini wapo ambao watasema ni rahisi kupata. Ni rahisi kupata. Lakini wapo pia ambao watasema inategemea. Understand? So achana nao namba 3. Sehemu kubwa ya watu majibu yao yanakuwa ni kwenye ni rahisi kupata ama ni ngumu kupata. Kwa hiyo ukifikiria vizuri mpaka hapo utagundua kwamba tunatofautiana sana kwenye mtazamo. Kama kwenye chat, kwenye mkutano huu huu kuna watu ambao wamesema inategemea, hatujauliza inategemea na nini, lakini watakuwa na sababu. Na kama kuna watu wamesema ni ngumu na kuna watu pia wamesema ni rahisi, then utakubaliana na mimi kwamba ni swala la kupata pesa ni swala ambalo linahitaji uelewa wa kutosha, kwa sababu unaweza ukajikuta unafikiri ni ngumu, kumbe ni rahisi, na ukaishi hivyo kwamba kupata pesa ni ngumu. Na sisi tuko kwenye biashara, na mojawapo ya catalyst kwenye biashara hii, kitu ambacho kinatusaidia kuweza kumove mbele ni pesa. Kwa kama kichwani mwako ukiwa unawaza kwamba pesa ni ngumu, then inakuwa ngumu kuanzia hapo. Kwa maana yake uta approach biashara ukiwa unaamini kupata pesa ni ngumu. Sio tu kwenye hii biashara, hapana. Yaani mindset yako tayari inawaza kwamba popote pale ulipo kupata pesa ni kitu kigumu. Lakini ukiapproach hii biashara ama ukiapproach swala la hela ukiwa una mindset ya kwamba kupata pesa ni kitu kirahisi, vile vile uta approach biashara yoyote ile ama shughuli yako unayofanya yoyote ile ukiwa una hiyo mindset. Inawezekana ukasema ni rahisi na usiipate pesa, inawezekana ukasema ni ngumu na ukaipata pesa, lakini kuna mchango mkubwa sana wa namna unavyowaza na namna matokeo yanavyokuja. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufikiria vizuri kuhusiana na hili jambo, na tunavyozidi kuendelea utazidi kujifunza na kuona kama unafikiri pesa ni ngumu, then unatakiwa uwaze namna gani ili uweze kuipata, na kama unafikiri pesa ni rahisi kupata, then unatakiwa uwaze namna gani pia uweze kuipata. Kama nilivyosema, unaweza ukasema pesa ni rahisi kupata na usiipate, na unaweza ukasema ni kama mwanafunzi anaweza kusema kupata A, mbona rahisi sana, nikipiga tu hapo, nikisoma vizuri nini, nikifanya revision vizuri napata A, lakini hapati A. Na kuna mwingine anasema say A ni ngumu sana, lakini anapata A. Kwa hiyo it depends na namna utakavyo approach hili jambo, lakini mindset, the underlying mindset ni muhimu sana sana sana. Sasa tuko katika biashara na unapaswa uanze kuwaza vizuri kuhusiana na biashara yako. Okay? Inatakiwa uanze kuwaza vizuri kuhusiana na biashara yako. Tuzungumzie kidogo biashara. Biashara kimsingi ina vitu vitatu. Kwanza kabisa inabidi kuwe na kitu kinachouzika ambacho watu wanaweza wakakilipia pesa. Kwa hiyo inawezekana ni bidhaa, inawezekana ni huduma, inawezekana ni idea. Unajua kuna watu wanauza idea. Yes, kuna watu ambao wanamwambia mtu bana, kuna idea mimi ninayo, nikikupa hiyo idea, I say itakupa pesa. Lakini kabla sijakupa tuandikishane, ili ukikubali unanipa hela, usipoikubali basi. Kwa hiyo kuna watu wanauza idea. Kwa hiyo unaweza ukawa dunia hii huna bidhaa, huna huduma unayotoa, wewe kazi yako ni kubuni idea na kuziuza. So hiyo ni eneo la kwanza, lazima kuwe na kitu kinachouzika. So kwenye biashara yetu sisi ya Forever tayari tuna bidhaa, okay, ambazo zinauzika. Lakini kitu cha pili ili kwa biashara ni lazima kuwe na mfumo. Mojawapo ya kitu ambacho na ningependa hasa nizungumze na mtu mpya hapa ambaye pengine umeanza biashara ama pengine unakaribia kuanza biashara, umepata nafasi ya kuhudhuria hii Zoom meeting. Mojawapo ya kitu muhimu ambacho kinatofautisha sana sisi tunachokifanya ile watu wanavyovifanya ni kwamba sisi tunafanya kitu chenye mfumo. Kwa hiyo kina qualify kuitwa biashara. Ili kitu kiqualify kuitwa biashara lazima kiwe na vile vitu nilivyosema hapo juu, namba moja, lakini lazima kiwe na mfumo. Mfumo maana yake nini? Mfumo maana yake ni utaratibu ambao ni rasmi wa namna ya kuoperate. Hebu waza benki. Benki wana utaratibu maalum wa namna ya kuoperate. Hauwezi kwenda benki sasa hivi ukasema nataka kufungua account. Hawapo, washaondoka. Kuna muda maalum wa kufungua. You understand? Muda maalum wa kufunga. Lakini huwezi kwenda pale una shilingi 1000 unasema mimi nimekuja kufungua account hapa na 1000.
My baby girl.
Hawafungui account kwa shilingi 1000. Kuna kiwango ambacho watakwambia hiki ndio unatakiwa kufungulia account. Lakini huwezi kwenda pale hauna documents ambazo wanazihitaji ili waweze kukufungulia account. Kwa mfano kwenye hilo swala la kufungua account, kuna baadhi ya vitu watakavyokuambia uwe navyo ili waweze kufungulia account. Kwa hiyo kuwa na kile kiwango cha pesa haitoshi, kwenda pale muda sahihi haitoshi, lazima uwe na documents ambazo zinahitajika ili uweze kufunguliwa bank account. Kwa hiyo huo ni mfumo. Hautegemea anayekuja ni ndugu, hautegemea anayekuja ni jirani, hautegemea anayekuja ni classmate, hautegemea anayekuja, sorry to say, sina maana ya offense, labda ni mtu mwenye ulemavu. Haitegemei chochote cha aina hiyo. Ni kwamba huu ni mfumo ambao upo kwa ajili ya kuprotect biashara. Mfumo kazi yake ni kuprotect biashara. Mojawapo ya kitu ambacho utahitaji ujifunze mapema sana kwenye hii biashara yetu ni kujifunza kwenda na mfumo ulioukuta kwanza. Kuna kauli muhimu sana ambayo tulikuwa tunakumbushwa zamani mara nyingi kwamba don't reinvent the wheel. Usitengeneze sijui wheel inaweza ikawa usukani ama inaweza ikawa ni tairi. Sasa kiongozi wangu Leader Enos utasaidia kidogo hiyo wheel hapo tuitumie kama nini labda kwenye chat. Lakini do not reinvent the wheel maana yake usije na mfumo mpya. Forever ni biashara ambayo tayari ina mfumo ambao umefanya kazi kwa miaka mingi katika nchi nyingi, katika jamii nyingi, kwa watu wengi wa aina tofauti, wa umri tofauti, wa tamaduni tofauti, na wamepata matokeo. Therefore, mfumo ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye biashara. So, wakati mwingine utakutana na mtu ambaye anakuambia anafanya biashara, then ni muhimu ukimsaidia pia kumuuliza ana mfumo upi. Do you know kuna watu ambao ukimpigia mi kuna kipindi nilikuwa nataka kununua miwani, nikampigia mtu, nikaangalia kwenye Instagram yake, nikaona muda wa kufunga ushafika, nikampigia, ikawa imepita kama dakika 15 hivi, nikampigia ili kuconfirm kama bado yupo au hayupo. Akanambia njoo tu. Nilipofika akaniambia unajua nilikuwa nimeshaondoka lakini nimerudi. You understand? Kwa hiyo mtu Hana mfumo maalum wa kufanya biashara. Inategemea siku hiyo kauza sana au hajauza sana, inategemea yuko karibu yuko mbali, yani hivyo. Lakini benki ikifunga imefunga, muda wa kufungua na wa kufungua, wa kufunga na wa kufunga. It's the same hata biashara yetu sisi. Ofisi ikifungwa imefungwa. Kama ni siku ya fumigation ni fumigation, hamna namna, yani inabidi tu ukubaliane na hiyo hali, uwe na stock yako pembeni. So hivi vitu vyote usivichukulie kama adhabu. Hivi vitu ni mfumo. Hata unapoambiwa kuna orientation unapoanza biashara, inabidi tukufundishe namna biashara hii inavyofanyika ili uweze kuielewa. Huo ni mfumo wa kukujenga wewe kama mfanyabiashara Forever. So ili biashara iwe biashara, lazima kuwe na mfumo. Mfumo una mambo mengi na nitaishia hapo kwa sababu ya muda, lakini pia ni lazima uwe na watu. Ili kitu kiqualify kuwa biashara ni lazima kiwe na hivi vitu vitatu, ndugu yangu. Lazima kiwe na bidhaa ama huduma ama idea ambayo mtu anauza anaingiza pesa. Lazima kuwe na mfumo, system gani anatumia kwenye kudeliver hicho kitu anachokideliver kwa watu ambao anawauzia wanampa pesa. Lakini pia lazima kuwe na watu, kwa sababu kusipokuwa na watu unaweza ukajikuta na sisemi kwa maana mbaya, unaweza ukajikuta wewe ni self employed, wewe ni umejiajiri, lakini unasema una biashara. Kwenye sheria tulifundishwa kwamba kuna law as it is and law as it ought to be. Kwa maana kuna sheria kama ilivyotungwa, lakini kuna sheria kama inavyopaswa kuwa. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba hata sheria za wakati wa ukaburu huko Afrika ya Kusini zilikuwa ni sheria na maaskari polisi walitakiwa kuziimplement kama zilivyo, lakini kiuhalisia zilikuwa ni sheria za kibaguzi, hazikuwa sheria sahihi. Kwa hiyo hiyo ni eneo la sheria inaitwa jurisprudence, okay? Kwa maana kuna sheria kama ilivyo, lakini kuna sheria kama inavyopaswa kuwa. Hivyo hivyo kwenye biashara, kuna biashara kama mtu anavyoiita, lakini kuna biashara kama inavyopaswa kuwa. Hapo mimi nimekuonyesha biashara namna inavyopaswa kuwa. Ukiangalia hichi kipengele cha tatu utagundua ndicho kipengele ambacho kinakufanya wewe uwe mfanya biashara. Ndicho kinachokufanya wewe uweze kupata uhuru wa kipato. Ndicho kinachofanya wewe uweze kupata uhuru wa muda, kwa sababu kama hauna watu, maana yake kwenye lugha ya biashara yetu ni kwamba hauna team, maana yake ni kwamba wewe utakuwa self-employed. Uko kwenye ulimwengu wa biashara, lakini una operate kama self-employed person. Na hii inaweza ikakuletea shida kwa sababu kuna kipindi hauwezi kuoperate, hauwezi kuhudumia wateja wako, kuna kipindi utajisikia vibaya, labda hauko vizuri, kuna kipindi utapata changamoto za maisha, kuna kipindi utasafiri na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo unakuta sasa biashara yako ni kama haipo. So ni lazima uzingatie vitu vyote ambavyo unafundishwa kwenye hii biashara, ikiwemo upande wa wewe kuoperate kwenye retailing, lakini pia upande wa wewe kuoperate kwenye team building. Kama ambavyo unaona posta ya leo ya training hii ilikuwa ni kuhusu team building. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kipengele cha tatu kina umuhimu mkubwa namna gani. Ni kipengele cha muhimu sana, na nasema kwamba kama huna hivyo vitu vitatu, hususan kitu cha tatu, unaweza ukajikuta wewe ni self employed na unajiita mfanya biashara. Okay, mfanya biashara. So hapa nimezungumzia kuhusiana na biashara yako. Ili uweze kuita hii biashara Forever kama biashara, ni lazima iwe na hivyo vipengele vitatu. Na kipengele cha tatu kinahitaji mental toughness sana kukijenga. Kwa sababu gani? Kwa sababu unadili na watu, unadili na maisha yao, unadili na aspirations zao, ndoto zao, maono yao, unadili na matatizo yao, unadili na personalities zao. Kwa hiyo ni muhimu ukaweza kutulia na kujifunza vizuri haya mambo, hizo dynamics, ili uweze kujua namna gani ya kuweza kudili na watu, kwa sababu hii ni biashara ya watu. Ndio maana unaona watu wengine wanaona kudili na watu ni kama ni kazi kidogo, hebu ngoja tu nidili na mteja. Naye ni watu vile vile. Wateja pia nao ni watu na wana dynamics zao nyingi tu. Kwa hiyo unahitaji tu kujifunza namna ya kuhandle haya mambo na itakusaidia sana, na actually ukishajifunza hivi vitu, hii biashara utaipenda sana. I don't think kuna kitu kingine utakipenda zaidi ya kufanya hii biashara Forever. Okay? Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, lakini sasa tuzungumze kidogo kuhusu wewe. Alright? Wewe ni binadamu wa aina gani? Unavyojiona mpaka sasa, version ambayo umefikia, ukijiangalia kwenye kioo, unaipenda? Wewe ni version ambayo unatamani watoto wako waje wawe kama wewe? Are you proud of who you are, of who you have become so far? Kwamba unatamani, unasema watoto wangu, yaani natamani kama hawataweza kufanya makubwa zaidi, basi angalau wakiwa kama mimi, kwa kweli wataishi maisha ya raha hapa duniani. Is the version uliofika sasa hivi the best version ever? Yaani kwamba haujawahi kuwa bora kama hivi ulivyo. Angalau unaona kabisa kwa kweli Kama ni hivyo basi at least mshukuru Mungu. Ila kumbuka there is always room for improvement. Lazima uendelee kuimprove. Lakini cha msingi ni kujiangalia wewe kama wewe ni binadamu wa aina gani. Okay? Pale mahali ulipofika ni mahali ambapo ndipo ulipokuwa unapaota kufika. Hii version ulionayo sasa hivi, je, ni version ambayo ungetamani ubaki hivi maisha yako yote? Yani this is the best version, kwamba yani hivi nilivyofika sasa hivi, yani ndo the best me. Yani sitamani hata nisipoenda mbele zaidi ya hapa, kwangu it's okay. Is it so? Kwa hiyo ni muhimu ukajiuliza maswali kama haya, inakusaidia sana kupata majibu ya ukweli. Okay, ukijiuliza maswali sahihi utajijibu majibu sahihi na inakusaidia kuweza kumove vizuri. Kwa hiyo tumeanza kuhusu biashara inahitaji vitu vingapi. Sasa pia tunakwenda kuhusu wewe. Okay? Wewe ni mtu wa aina gani? Sasa kwenye hii biashara kiongozi wetu alishawahi kutuambia sana mara nyingi kwamba hii biashara ni kama mbio, na mbio maarufu zaidi ziko za aina mbili. Kuna mbio zinaitwa short sprint, lakini pia kuna mbio zinaitwa marathon. Kuna mbio ni short sprints na kuna mbio ni marathon. Sasa na akatufundisha kwamba hii biashara yetu sisi ina nyakati zote, yani ina mbio za aina zote hizo mbili. Kwa maana kuna nyakati utahitaji uitreat kama sprint. Kwa mfano sasa hivi tuko kipindi cha kufunga mwaka. Kwa hivi tunavyoshirikishana katika hii meeting ni kipindi cha kufunga mwaka, kwa maana tuko kwenye miezi 3 ya mwisho ya mwaka. Kwa maana sasa hivi ni kipindi cha marathon, ni kipindi cha kukimbia kwa kasi, kwa sababu kwanza fahamu kwamba biashara nyingi sana sasa hivi zinakwenda kutengeneza pesa, sio tu biashara hii ya kwetu. Katika ulimwengu wa biashara kidunia, sasa hivi ni kipindi ambacho watu wanaingia kwenye spending mode. Watu wanapenda kununua vitu sasa hivi, yani mtu tu kununua vitu anajisikia tu vizuri. Baada ya muda utaanza kusikia nyimbo za labda Christmas na nini, utaanza kuona watu maua yanauzwa, sijui miti ya Christmas, watu wataanza kufikiria sasa kununua vitu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho watu wanapenda kupeana zawadi, maofisini watu wanapewa zawadi za mwisho wa mwaka na vitu vya aina hiyo, zawadi za mfanyakazi bora wa mwaka na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho wewe kama mfanyabiashara unapaswa kujitune kwamba ni kipindi cha pesa nyingi kuliko kipindi kingine chochote cha mwaka. Na hivyo ni muhimu sana kwako kuweza kuelewa kwamba hiki sasa ni kipindi cha short sprint. Short sprint kwa maana nyingine ni mbio zile fupi, kama zile mbio za mita 100, zile ni short sprint kwa maana mnakimbia kwa nguvu sana ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo sasa hivi ni kipindi ambacho mindset yako inabidi uituni hivyo kwamba sasa hivi sipaswi mimi kuongea na mtu kama vile nataka aanze biashara mwezi wa 8 mwakani. Kwamba hata akianza mwezi wa 8 sawa tu. Ni sawa ndio, lakini sasa hivi wewe kama mfanyabiashara unatakiwa uwaze. Hebu fikiria yule mtu ambaye atakuja baadaye aweke miti ya Christmas. Unadhani atakavyokuwa ana treat biashara yake, atataka hata kama ukinunua mwezi wa 4 mwakani ni sawa? Hapana. Sasa hivi ukienda sehemu kwenye maduka ya labda gift shops, huwezi kukuta mtu anauza kadi za Pasaka. Kadi za Pasaka sijui za Valentine, sio saizi. Kuna kipindi kitafika zitaanza kuuzwa. Kwa hiyo kuna kipindi cha, kwa hicho kipindi kikifika inakuwa ni short sprint. Ni mbio za muda mfupi. Kama tuko pamoja, hebu naomba uandike mbio za muda mfupi. Mbio za muda mfupi. Sasa hivi tuko kwenye do or die. Kiongozi wangu anasema do or do, don't die. Kwa hiyo tuko kwenye mbio za muda mfupi. Naomba nione kwenye chat hapo mbio za muda mfupi. Mbio za mita 100. Yes. Vizuri sana. Tuko pamoja. So sasa hivi ni kipindi ambacho unapaswa ujue kwamba mindset yako unapaswa uitune kwamba ni kama yule mtu ambaye anauza miti ya Christmas. Ni kama yule mtu ambaye anauza kadi za Valentine na anajua Valentine ikiisha tarehe 20 February haziuziki tena. Ishaisha hiyo. Unaelewa? Amemaliza mwendo. Kiongozi anapenda kusema amemaliza mwendo. Kwa hiyo sasa hivi ni kipindi ambacho inatakiwa nawe uwaze hivyo. Sio kwamba uwamanipulate watu. Naomba niweke hilo angalizo. Usimmanipulate mtu yeyote. Okay, tutafundishana vizuri hapa what to do. Lakini ni muhimu kwanza kabla hauja approach biashara yako kwa maana ya wateja ama prospects ambao unataka kujenga nao biashara, waza kichwani kwamba sasa hivi niko kwenye kipindi ambacho ni short sprint. Kwamba hii sasa sio marathon tena, kwamba hapa nikimbie tu taratibu taratibu, nivute pumzi. Mimi nishakimbia half a marathon na I can tell you si mchezo. Si mchezo. Yaani kuna mahali inafika inabidi ukimbie sio kwa kutumia miguu tena. Miguu haifai, miguu ishaisha muda wake, imeumaliza mwendo. Unakimbia kwa kutumia kichwa, mind. Na kuna mahali inafika mind nayo inachoka. Nakwambia kwani unakimbiza nini Andrea? Unakimbiza nini ambacho kwamba yani leo lazima ukipate? Hapo inabidi ukimbie kwa kutumia moyo, your heart, your spirit. Ni vitu gani ambavyo unataka uviachieve kwenye maisha ambavyo vinahitaji uwe na resilience, uwe ni mvumilivu. Kwa hiyo miguu imechoka, kichwa kimechoka, mapigo ya moyo yanaenda kasi, Lakini unasema no, lazima nikimbie mpaka nifike mwisho, kwa sababu najitrain mimi mind yangu kwamba kuna vitu kwenye maisha vitahitaji niende navyo kwa muda mrefu. Kwa mfano, niko kwenye biashara, itahitaji niifanye every day, every week, every month, every quarter, every year, the next 10 years, the next 20 years until I drop, kama nita drop, you understand? Hiyo ni marathon mindset. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba sasa hivi tuko katika kipindi cha short sprint. Very important, okay? So katika hii journey ya maili 1000, okay, huwa inaanza na hamasa kubwa sana. Mara nyingi mtu anapoanza biashara anakuwa kwanza, ulikuwa unknown, ulikuwa hujulikani, ulikuwa mtu usiojulikana ndugu yangu. Alafu baadaye ukajulikana, watu wakakutafuta, wakakuprospect, wakakuambia kuhusu biashara, and then labda wakakuonyesha labda video ama wakakualika kwenye Zoom meeting ukajifunza, pengine ulipata exposure moja ya biashara ukasema mimi niko tayari kuanza, ama ulipata nyingi zaidi, you understand? Kuna excitement unakuwa nayo moyoni, unakuwa nayo unasema I say let me try, yani nilichokiona kwenye presentation I say, yani hii kitu lazima nifanye, okay, lazima nifanye, you understand? Then unafanya kweli, unakuja, tunakupokea, tunakupongeza, siku hizi na sisi tuna ile po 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 nyingi ya kutosha, unaipata vimoto vya kutosha. Kiongozi anafanyaga mikutano mingi, hawaga anapenda kama wewe ni mtu mpya, hebu andika jina lako hapo, tuwapongeze watu wapya. Very well. Ni biashara pekee ambayo utaanza alafu eti watu wanakupongeza kwa kuanza. Wewe jiulize biashara gani unayojua huko nje ambayo eti unaanza biashara unafungua duka la nguo alafu wauza nguo wanakuja pale Sinza pale. Sinza kwa Remi pale wanapanga foleni, wanakuja dukani kwako pale wanakupigia po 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 po, hongera bana, hongera. No, hamna hicho kitu. Umefungua genge alafu wetu wauza magenge wenzio wanakuja hamna hiyo kitu. Biashara yoyote, nimetumia tu nguo na genge kama mfano. Biashara yoyote nyingine traditional watu hawapongezani. Lakini huku kwetu sisi tunakutia moyo from day one unapoanza biashara. Kwa hiyo unajifeel kwamba I say nimeingia mahali sahihi sana. Lakini baada ya muda huwa unaanza kukutana na matukio. Na labda kabla sijaendelea hapa, nimesha display hiyo ya kwanza, nisiitoe kwa sababu nitakuwa nimeshaionyesha tayari. Lakini hebu naomba uandike hapo kama ulishawahi kukutana na negativity yoyote, ulishawahi kukutana na tukio lolote, mtu akakwambia kitu chochote cha kukatisha tamaa ukiwa umeanza biashara. Hata kama ni mzoefu kwenye biashara, hebu rudi nyuma, hebu useme kitu gani ambacho wewe ulikutana nacho, walikwambia nini ambacho kidogo kikuvunje moyo, na kama ni mtu mpya umeambiwa nini hivi karibuni ambacho yani unaona hiki aisee, hiki naona kidogo kinivunje moyo. Hebu andika hapo chini. Andika hapo chini. Wengine wanasema na umejiunga na hao. You understand? Kuna my downline aliniambia juzi kwamba kuna mzee mmoja alienda, huyu ameandika umepotea, huna connection, Mama yangu alisema nimetapeli, nimetapeliwa. Niliambiwa sitatoboa kwenye hii biashara. Okay, so you can see kufanikiwa ni ngumu. Nilienda kuomba launch kanisani, padri alinitukana. Hapana bwana. Padri waga hafanyi hicho kitu. Okay, so kuna vitu vingi hapo ambavyo ukisoma hizo chat nafikiri utaweza ukaona matukio ambayo wafanyabiashara wa Forever wanakutana nayo. Therefore, my dear champion, ukiona watu tuko kwenye hii Zoom meeting, ukiona mtu bado yuko kwenye Forever, aisee mpongeze. Kwa sababu ukiangalia hiyo chat hapo, hayo matukio yanayotiririka hapo. Kuna mtu aliambiwa pyramid scheme. Naomba sana uende ukaangalie presentation ya kiongozi wetu Enos ambaye alifundisha kuhusu tofauti ya network marketing na pyramid scheme. Very, very powerful, very informative presentation. Katika presentation ambazo ni very informative ni ile presentation. Naomba kama itawezekana basi mtu akiishare kwenye group itakuwa vizuri sana. So that's a very, a very, a very true challenge ambayo tunakutana nayo. Bidhaa za bei hautauza, okay. You name it. Kwa hiyo utaanza kukutana na matukio. Ndiyo hapo sasa tunapozungumzia umuhimu wa wewe kuwa na mental toughness. Okay? Matukio yako mengi ndugu yangu, mengi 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 mengi. Mengi. Kuna my downline aliniambia yuko Dodoma, aliniambia kwamba kuna mteja alikwenda pale kazini kwake, kwa hiyo akawa ameongea naye kuhusu bidhaa, alafu alivyojua kwamba ni bidhaa za Forever akamwambia na wewe umejiunga huko? Akamwambia kwa nini? Akamwambia kwa sababu unajua unaweza ukajiunga na vitu, unajua usipende tu mambo mazuri na nini. Unajua mwanangu, kwa sababu ni mtu mzima mzee. Mwanangu, unaweza ukajiunga na vitu ambavyo unajua baadaye ukakuta kumbe vinakupeleka pabaya. Yaani alikuwa anajaribu kuficha ficha ile kwamba labda ni nini na nini, you understand. Kwa hiyo akamwambia lakini mimi naona tu ni kitu kizuri baba. Akamwambia bora hata mimi hivi mzee, yani umri wangu umeshafika fika mwisho, nikijiunga na mambo kama hayo Haiwi shida sana. Wewe binti yangu bado una maisha marefu mbele, umejiunga na hizo vitu. Kwa hiyo unaweza kaimagine huyu ni mtu mpya ameanza biashara, kama hana mental toughness, kama hujamjengea mental toughness, anaweza asikutafute tena kama upline, akaona da, huyu mzee ninavyomheshimu ananiambia hivi, inawezekana anajua mambo mengi. So you see, okay, so hapa nimeweka nyingine, eh? Si ungeniuliza mimi, nishajiunga, kilichonikuta sitaki kukwambia. You understand? Yako mengi ndugu yangu, na kama ni mgeni hapa, hivi vitu vyote unavyoviona kwenye chat, jua kwamba vitakukuta one way or another, na hata kama vijakukuta, maana kuna watu ambao wanaanza biashara and then anakuwa anapata support ya watu wake wa karibu mno. I'm telling you, there is a day utakutana na mtu ambaye hauwezi kutarajia kwamba atakukatisha tamaa sana na atakupatia sababu nyingi, na mwingine atajaribu kuonyesha hata evidence. Hapa hatupo kukuconvince kubaki kwenye biashara, hapana. Tupo kukuelimisha ili ujue kwamba haya ni mambo ya kawaida. Huwezi uza hizo bidhaa bei ghali sana, huwezi uza. Kwamba yeye amekuwa Mungu sasa, kwamba vitu haviuziki. Freemason yao wewe ndio kama yule downline wangu alivyokuwa anaambiwa. Mimi kuna kipindi nilienda Tarime zamani, wakati nimeanza biashara, nikiwa mgeni kwenye biashara, nikaenda kufanya presentation. Okay, so nimefanya presentation kwenye ukumbi wa walimu Tarime Teachers College. And then wakati tumefanya presentation, baadaye kuna mtu akauliza bidhaa tulikuwa tume display pale na tukawa tunawapa watu wanaziona, wanazishika na nini. So baadaye mtu akauliza, akasema mbona nyinyi hii kwenye kampuni yenu, mbona mnatumia huyu ndege, huyu tai? Sasa tayari mimi nishajua ujue, kwa sababu nilishafundishwa toka nimeanza biashara kwamba bwana kuna watu watasema hivi, kuna watu watakwambia hivi. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu hivi vitu vyote. Najua huyu anamaanisha hii Freemason ndio mtazamo wake, yuko kijijini huko Tarime. So ikabidi nikafikiria vizuri kwamba nimjibu vipi ili niweze kubalance kati ya kumpa elimu lakini pia kumpa jibu ambalo litamfanya pia ajifunze. You understand? Lakini pia kutopoteza audience. So mimi nikamwangalia nikamwambia swali zuri sana, na nikamwambia wengine, jamani, ameuliza swali la muhimu sana. Nikamuuliza hivi, unaonaje kama tungetumia bundi? Kwanza ukumbi wote walicheka kwa sababu unajua bundi kibongo bongo inaleta tafsiri gani? Unaonaje kama kampuni ya Forever ingeamua itumie bundi? Watu wakacheka, sasa bundi, bundi tena, watu wanaanza kusema hivyo. Lakini nikamwambia hivi, unafahamu kwamba Ulaya na nchi za magharibi bundi ni ndege ambaye anaheshimika kwamba ni ndege mwenye hekima sana. Anatumika kwenye mifano mingi sana ya hekima. Bundi Ulaya na Marekani ni ndege ambaye anaheshimika kwa hekima. Mleta sasa Tanzania bundi huyo huyo, afu alielie usiku usiku, afu kijijini. Nadhani unaweza ukapata picha inamaanisha nini. You understand? Ama impression yake ni ipi? Kwa hiyo ndege ni yule yule, lakini tafsiri ni tofauti. Lakini nikaanza kumeducate pia kuhusiana na kampuni ya Forever mpaka inamtumia huyo ndege manake nini, tai ana quality zipi, anafundisha nini, ni ndege ambaye yuko very tough, anakaa sehemu ambazo ni za milimani, kwenye anga za juu ambako hewa ni ndogo, manake anaweza akasustain sehemu ambayo ni ngumu. Kwa hiyo kampuni ilitaka kuwafundisha watu kuanzia kwenye nembo yake kwamba tuna represent nini, na kampuni inataka watu wake wawe watu wa aina gani, watu ambao ni tough minded people, watu ambao wanaweza waka withstand pressure za aina zote. Kwa hiyo nikawafundisha wale watu, na kwa kweli nashukuru Mungu, mtazamo wao ulibadilika na ilikuwa ni vizuri. Lakini hizi ni changamoto ambazo unaweza ukakutana nazo kila siku na unahitaji kuwa na mental toughness, okay? Kwa hiyo unaanza kujiuliza pale kwamba mimi nimepotea kweli au kama haujakaa vizuri utaanza kujiuliza na mimi nimepotea. Unaanza kusema ile hela yangu ndio ishaenda hivi. Unaona? Lakini mwenzako mwingine anawaza kwamba hapana, hizi ndo zile hofu ambazo niliambiwa zitakuja hizi. Unaelewa? Kwa hiyo katika kukutana na matukio it's very important, naona hii imejirudia, it's very important ukaweza kuelewa kwamba haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kuweza kudili nayo, na hata kama hayajakutokea leo, trust me, kuna siku utaenda kupeleka product, kuna siku utaenda kufanya product launch, utaenda kuomba product launch, kuna siku utaenda kumwambia mtu kuhusu hii biashara, mtu ambaye labda ni rafiki yako wa zamani, ni rafiki yako best, mnashirikishanaga vitu vingi mno sana, na unajua ni mtu ambaye huyu ni mtu anapenda mafanikio. Trust me, yani anaweza akakupa impression ambayo haujawahi kuiamini. Kama mnafahamu hii clip, mnamfahamu huyu mzee, nafikiri yuko Mexico huko. Yaani mtu anaweza akakucheka hadi wewe mwenyewe ulishawahi kuchekwa, alafu wewe mwenyewe ukaanza kujicheka. Yaani mtu anakucheka alafu wewe mwenyewe baada ya kusikitika inabidi ujicheke kwanza. Ndio hicho kinachokukuta. So it's very important, lakini ukikaa vizuri unaanza kuwaza. Anza kuwaza yule jamaa nilienda kwenye ule mkutano, nilihudhuria Zoom. Yule jamaa anajua kuconvince sana yule. Aliniconvince mpaka nikajoin yule. Unaelewa? Unaanza kujoin, Ule mkutano ule hivi nilisikiza vizuri kweli? Ili nilielewa kweli? You understand? Lakini yule jamaa mbona alizungumzia mambo ya hard work, alizungumzia mambo ya high level of discipline. Lakini yule dada kwenye ile Zoom mbona alizungumzia kwamba ni muhimu sana nikawa na clear goals, niwe na malengo ambayo yako clear ili niweze kufanikiwa. Hivi kweli hivi vitu ninavyo? Okay, kwa hiyo kichwani huku unaogopa, huku unapata mashaka, lakini bado unakumbuka kwenye presentation mbona niliambiwa hii bwana biashara ni biashara ambayo watu wanapiga kazi. Na kweli mbona naona watu wanapiga kazi sana. Alionialika mwenyewe kwa kweli alifanya kazi. Mpaka mimi kwenda alifanya mbona kweli kama inaonekana ni biashara ambayo watu wanapiga kazi. Mbona waliniambia nahitaji kuwa coachable? Kwa nini nisitulie nijifunze kweli nianze kufundishika? Maana yake mimi ni mgeni tu. Sasa nisikilize nani? Nisikilize watu ambao wako tayari kunifundisha au nimsikilize huyu ambaye mimi sijui kama alifundishika au hakufundishika? Mimi sijui kwamba alikuwa na hard work, sijui kwamba alikuwa na high level of discipline, sijui kwamba alikuwa na clear goals, sijui kwamba alikuwa coachable. Sijui. Na sidhani kama anaweza akaniambia kwamba alikuwa na hard work, alikuwa na level kubwa ya discipline, alikuwa na clear goals, alikuwa coachable na bado alifeli. Hivyo vitu sio rahisi mtu akakwambia. Sidhani kama naweza nikamuuliza haya maswali akaniambia, na nikimuuliza ataanza kuwaza kwani mimi simuamini. Kwa hiyo kwa nini nisiwaamini hawa watu ambao wako tayari kunifundisha na ninaona wanaongea vitu vya ukweli? Kwa hiyo biashara sahihi huwaga inaanza kipindi hicho, kipindi ambacho wewe sasa umeshakutana na matukio. Unaelewa? Sasa baada ya muda mfupi umejitia moyo, umesema ngoja tu niendelee kuwa tough, mimi ni ngangari. Kwanza Forever wana ego, ego ni tough na nini, na mimi lazima nipambane. Mi bwana ni ngangari, lazima nipambane, lazima kieleweke. Understand? And then unaanza kukutana na wateja ambao wanakupa matukio mengine. Kuna kukatishwa tamaa na watu wa nje, ndugu, jamaa, marafiki, watu wengine tu huko nje. Alafu sasa unaanza kukutana na matukio mengine. Hii ni level 2 ya matukio ya kutosha. Hii bwana ni level 2, yani hapo kwa ghorofa ya pili ya matukio ya kukukatisha tamaa. Unaelewa? Nazungumza hivi ili ujue ukweli uliopo kwenye safari ya mafanikio, ili pia siku unapomuona mtu anakuwa celebrated kwenye Forever, amefanya 4cc, ameuza bedroom pack, ameuza hata dawa ya meno, amepata anything ambacho is worth getting, amepanda cheo, ame qualify incentive, uwe unajua kwamba huyu mtu haya yote ambayo tumeyaona hapo mwanzo, kwa hakika nakwambia alishayapitia. Sasa unapojitia moyo unaweza ukafikiri kwamba mimi nimejitia moyo hapa bwana, mimi hamna, siwezi kukata tamaa, mimi lazima nipambane, mimi ni mpambanaji, shapambana vitu vingapi maishani bwana, lazima nipambane. Unaanza kukutana na wateja ambao wanakupa matukio. Mteja anakuambia nakuja center, mko wapi? Victoria. Okay, sawa, mimi nakuja. Sawa. Then baada ya muda kama ulishawahi kukutana na hilo jambo, hebu naomba useme hapo tukio, andika tu neno tukio lilinikuta. Mteja anauliza ashuke kituo gani, maana amefika Mwenge. Anatoka zake sijui Bunju, Tegeta, akamwambia niko Mwenge hapa. Nishuke kituo gani ulisema? Tukio, hebu andika tukio kama alishakukuta hayo matukio. Na wewe kama ni mgeni, naomba uone kwamba watu ulionao kwenye mkutano leo walishakutwa na haya matukio, alafu bado wapo na bado wana achieve. Magoroto wanaenda, Irente wanaenda, kwenye kutingisha boti watu wameenda, na matukio yapo pale pale. Kwa hiyo usipate impression kwamba watu wengine labda hawapati haya matukio. Hapana. Mteja anakuambia nichukue kitu gani? Unamwambia hey, kabisa. Mteja anakuambia hapa niko Makumbusho. Kwa hiyo ulisema nichukue bodaboda, nimesema shilingi ngapi? 1000 tu. Haya. I'm telling you. Baada ya masaa matatu mteja unashangaa, hii Mwenge ni Mwenge ipi? Hii Mwenge ya wapi? Au kuna shule inaitwa Mwenge iko Tabora huko, au Mwenge ya Tabora huko, labda tumeshindwa kuelewana. Unaanza kurudi kwenye chat zile, unaanza kusoma hii Mwenge ipi? Maana Mwenge wa Uhuru washazima huko Mwanza. Hii Mwenge gani? Unakuwa tu positive, lakini kwamba uko center pale, unajua pale center kuna kile kinani cha maji kile kidispenser cha maji, unaenda pale unachota maji kidogo ya Rex pale, unakunywa maji pale baridi, unachanganya na ya moto kidogo, unajitia moyo kidogo. Pale center watu wanapiga story na nini, unawakuta pale kina Ano wamefanya muamala wa 500,000 pale, anafanya order ya 500,000. Anakuambia kiongozi, usikate tamaa, haya mambo ya kawaida kabisa. Miamala kama hii ya kawaida, anakuambia yani kama ushamuona Ano, I say unaweza ukasema hii biashara I say, yani ni rahisi sana hii biashara. You understand? Yuko very simple, anafanya matukio ya kuuza, ya kusponsor na vitu vingine very simple. Kwa hiyo wewe nawe unapata moyo kwamba mteja wangu atafika tu, labda kuna shida tu imetokea mara moja. I'm telling you, baada ya siku tatu ushajua kilichotokea ni kitu gani. Hayuko Mwenge wala hayuko Victoria wala hata Bunju wa kutoka.
You understand? Baada ya wiki anakwambia bwana, unajua nilipata msiba ghafla, kwa hiyo ngoja mambo yameingiliana. Matukio. Hapo juu nafikiri umeshaona watu wameandika matukio, sina haja ya kurudia, umeshayaona haya mambo. Sasa unakuwa ukiingia kwenye Zoom, ikifika slide kama hizi hapo unazoziona hapo, unaanza kuwaza mashamba ya aloe vera. Tunaongelea mashamba ya aloe vera. Diamond Lady anakuambia mashamba, nimeshaenda kwenye mashamba, mimi nimeona hii biashara ni kubwa sana. Unamwangalia pale, unamwangalia unasema dada anaongea ukweli, lakini mimi sijui kama nitatoboa. Yaani unaanza tena kudoubt. So hiyo ndio roller coaster ya mfanyabiashara wa Forever. And I'm telling you, kama mtu mpya my friend, naomba tu ujue kwamba that is part of the game. That is part of the game. Wewe jua tu kwamba unahitaji kuwa tough minded ili uweze kufika mbali. Lakini pia naomba ufahamu kwamba usipokuwa tough, si tu kwenye hii biashara hautafanikiwa, hata kwenye maisha mengine, kwa sababu kuwa tough minded hii ni kitu ambacho kitakucarry across so many other challenges, hata changamoto za maisha. Lakini turudi kwenye presentation. Unaanza kuona slide kama hizi, unasema I say, hivi vitu sawa, mbona naona ni kweli, yani kweli naona kabisa mambo yametokea, lakini hivi kweli mimi nitaweza kweli? Umeelewa? Unaanza kujidoubt. Umeelewa? I'm telling you, kuna kipindi mtu akikucheka, wewe mwenyewe unajicheka. Wewe mwenyewe unajicheka. Lakini sababu ni nini? Sababu ni kwa sababu ulifikiri kwamba biashara hii inaenda kwa mstari mnyofu kama hivi, au maisha kiujumla ni mstari mnyofu kama unaoona hapa. Lakini kumbe kuna kitu kinaitwa the valley of disappointment. Kuna bonde la disappointment. You understand? Ambalo inabidi ulipitie. Utaanzia chini, ukivumilia hichi kipindi hapa cha mwanzo cha chini, huu mstari ambao unaona uko curved, uko kama C huu ambao una mshale hapo unaonyesha hapa. Huu ndio mshale wa mafanikio. Kwa kuna watu ambao wako kwenye biashara traditional, wengine wako kwenye ajira, na sisemi kwa maana traditional ni mbaya ama ajira ni mbaya, hapana. Wala sio kwamba tuna compare sisi na biashara zingine, hapana. Ni kwa ajili tu ya kukusaidia kuelewa kwamba biashara zingine unaona mtu ameanza tu anauza, amefungua duka la nguo, watu wameenda pale, amezindua nini, ameuza, watu wamekuja kwenye duka lake pale, mtu amezindua restaurant, watu wamekuja, mtu amefungua genge, watu wamepita siku ya kwanza wamenunua machungwa na nini. Wengine ni kama wanaenda straight. Umeelewa? Wewe ni kama vile umerudi chini badala ya kwenda juu. Lakini I am telling you, hiyo resilience unayoijenga ndio inayokujenga kuwa ngangari, na huo ungangari utakuja kukusaidia sana siku za usoni. Siku za usoni ndio unapoanza kujua kumbe mafanikio yanaanzia kwenye valley of disappointment. Pale ambapo nakuwa disappointed ndio mafanikio yanapoanzia. Na nataka ujue kwamba hauko peke yako. Kama ambavyo umeona hizo comment hapo, I am telling you, you are not alone. Watu wengi sana wamepitia changamoto kama hizo na it's normal. The moment unaanza kusema hii ni kitu cha kawaida, ndio unapoanza kuwa na furaha na biashara yako. Mteja anakuambia haji, mteja anakuambia anakuja, wala haweki kichwani. Aje asije, unajua umeshafundishwa kwamba ili usipate disappointment, wanasema expectation is the mother of disappointment. Ili usipate disappointment, hautakiwi kumtarajia. Na naomba nieleweke, sisemi hautakiwi kuwa na imani. Maanake kwa Kristo anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ina sehemu yake, lakini expectation, kutarajia kwamba lazima aje, hicho ndo ambacho inabidi ukiondoe kichwani, kwa sababu yeye ni binadamu, anaweza akaumwa, anaweza akapata emergency na asikwambie, na hauna control naye. Mtoto uliomzaa mwenyewe huna control naye, utakuwa mtu ambaye hujamzaa, hujamlea, umekutana naye tu kwenye Facebook. Kwa hiyo ukiweza kuwaza hivyo, unaona it's normal. Kwa akija asipokuja it's okay. Ndio maana unakuta kuna watu wengine mteja wake hajaja wala hata hujui kama alikuwa anamsubiri mteja. Siku inaisha na maisha yanaendelea. Hiyo ndo mental toughness. Mental toughness haianzi na wewe kuwa nafanya madude makubwa, hapana. Inaanzia hapo kwenye wewe kujua kwamba unaweza ukamtumia mtu Zoom, I mean, link ya Zoom meeting ama link ya YouTube na asiangalie. Hauna control naye. Ila kuna vitu unaweza ukajifunza vya kumfanya huyo mtu atamani kuangalia, atamani kuja kwako kukusikiliza, atamani kuja kununua bidhaa kwako. Very important. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni kitu ambacho ni normal, lakini pia ni kitu ambacho ni necessary. Ni lazima kwa sababu maisha yanakujenga uwe ni kiongozi imara. Why? Kwa sababu baadaye utakuwa na team. Tumesema kwenye biashara lazima uwe na team. Utakuwa na team, na ukiwa na team ni muhimu ukielewa kwamba unahitaji pia uweze kuwasupport watu watakaoanza biashara kwako kwa aina hiyo ya toughness. Watakutana na changamoto na matukio kama hayo hayo, inabidi uwe wewe umeshayapitia ili uweze kuelewa. Kama hukuyapitia ndugu yangu, mtu akikwambia mteja wangu bwana aliniambia anakuja ajaje, utasema ah, wewe hujajua kuongea naye tu vizuri. Lakini kama tukio lilishakukuta, my friend, unamwambia nakuelewa, nakuelewa mdogo wangu, nakuelewa my bro, nakuelewa my sister, nakuelewa champion, nakuelewa sana.
Wala usijali. Sasa hebu njoo nikuonyeshe kitu cha kufanya, labda message ya kumtumia. Mtumie tu video nyingine tu ya labda ya maisha, mtumie tu labda video kwa ajili ya labda afya, mtumie tu alafu muache. Yeye mwenyewe ataiangalia and then atajua tu kwamba labda umeelewa, vitu kama hivyo. Unakuwa tough minded person. So ni muhimu sana kujua kwamba ni necessary kwako. Hiki kipande cha necessary, ndugu zangu, ni muhimu sana. Ni necessary, ni lazima upitishwe kwenye hiyo njia ili uweze kuwasaidia wengine ambao watakuja kwenye biashara yako, okay? Na hapo ndipo ambapo personal development inapokuwa muhimu. Na personal development ni nini? Personal development unaweza ukawa unasikia mara nyingi personal development, personal development ni nini maana yake? Hii ni personal upgrade, kwa maana ya kwamba wewe unatakiwa usiwe yule yule wa jana, usiwe yule yule ulio join Forever siku ya kwanza, uwe ni mtu mpya at least every day, you understand? Fikiria mfano kama wa simu, hiyo ni iPhone ya kwanza kabisa jinsi ilivyo, you understand? Lakini angalia, huu ni mfano wa iPhone ambazo ni latest, eh? Sio kwamba ndo 16 hii ilikuwa 13 Pro Max. Lakini angalia mfano huo uone upgrade iliyopo. Mambo yamebadilika, na kinachokuwa upgraded, ndugu zangu, sio tu hilo cover la nje, hapana. Kinachokuwa upgraded ni software. Kwa maana nyingine, wanachoki upgrade kwenye simu ni mindset ya simu. Umenielewa? Ukiangalia zile simu za tochi za Nokia ama ile kama ni Samsung ya kwanza zile za mwanzo mwanzo ni tofauti sana na sasa. Software ndo inayo demand hata hardware ibadilike. Hata wewe unapoanza kujiupdate kwenye software kichwani na kuwa tough minded, hata nje kwako kunaanza kubadilika. You understand? Kwa hiyo personal development simply ni kama tu unavyoona simu zinavyobadilika. You understand? Ni muhimu kujiupgrade, sawa, kama ambavyo unaona magari yanavyobadilika. Si kama unaweza ukaulizwa hili swali alafu ukasema hii ni gari gani? Hebu naomba mtu ambaye unajua hii ni gari gani andika hapo chini. Gari gani? Tuone watu mnaojua magari. Gari gani hiyo? Chap chap kidogo. Okay. So watu bado wanafikiria, bado wana load. Lakini hii ni Range Rover. Na hii ni Range Rover ya mwaka 69. Range, asante sana. Range, ameandika Range Rover lakini the same. Range Rover ya mwaka 69. Hivi ukipewa hiyo gari, kuna mtu anasema hii hata bure mimi hapana. Lakini ukipewa kweli uchukui? Hivi hivi kama ilivyo. Mtu anasema hapa mjini kweli niendeshe kitu kama hiki? Hapana, ngoja tu nivumilie nitanunua cha kwangu. You understand? Lakini hii ilikuwa Range na kipindi hicho 1969 mtu ukiwa na hii si ndo tajiri kabisa. Ndo unaonekana wewe uko vizuri sana. You understand? Lakini angalia the upgrade ambayo imetokea. Alafu angalia kitu kama hicho. Ni the same. Ni Range Rover Velar. Ile ya kwanza na hii ya pili, Range Rover Velar. You understand? Kwa upgrade inafanya uone kama kile vitu kimebadilika, lakini kinachokuwa upgraded ni system. Kama vile gari pia na yenyewe ina mindset, ni system ndio inabadilisha mpaka nje. Kwa hiyo personal development simply ni wewe kubadilisha upgrade. Kwa maana yake ni kwamba gari ya 1969 na gari ya mwaka 2024 lazima zitofautiane. Okay, wewe uliye join Forever na wewe wa mwaka mmoja baadaye lazima mtofautiane. Kwa nini msio mnatofautiana? Yaani kwa nini wewe bado uwe na changamoto zile zile kwamba watu hawaji unalalamika. Mteja amesema bei kubwa unalalamika. Watu wamekwambia Freemason bado unalalamika. So wewe ulikuwa unafanya nini muda wote huu? Ina maana haujaji upgrade. Kwa hiyo maana yake hii is a call upon you, upgrade yourself. Na kuna njia nyingi tutafundishana za kuji-upgrade. Lakini ni kama unavyoona pia kwamba wenzetu wa Range Rover wameshabuni gari ya mwaka 2050. Hii ni prototype ya Range Rover ya mwaka 2050. Imagine watu wamewaza mpaka 2050 kwamba wanaangalia kijana ambaye saizi ni mtoto ambaye miaka 26 ijayo atakuwa labda na miaka labda 50, au ni kijana saizi atakuwa na miaka 50, au ambaye sasa hivi miaka 26 ijayo atakuwa na miaka 40. Hivi atakuwa anapenda gari aina gani? Hawezi kupenda Range Rover Velar ya leo. Atataka ifanane vipi? Wanafanya research, wanabuni, alafu wanaanza kuupgrade kwenda huko. Kwa maana yake inabidi wewe unaangalia mbali. So this is it. So it's a mindset game. Biashara ni swala la mindset, na usipojifunza swala la mindset, my friend, kubadilisha mindset, utaendelea kukutana na changamoto kama hizo hizo na zitakushinda every day. Baada ya muda, kiongozi waga anatukumbusha kwamba utaumaliza mwendo. Okay? So before you get something, it's better for you to be something. Even better than having is being, alisema the legend himself Jim Rohn, or becoming. Elewa, ni muhimu ukajifunza To become someone ambaye una deserve huyo mteja, to become someone ambaye una deserve hiyo bedroom mpaka hela yake kuingia mfukoni mwako, to become someone ambaye una deserve watu kujoin biashara kwako, to become someone ambaye una deserve Forever to drive, to become someone ambaye una deserve kugrow kwenda supervisor, to become someone ambaye you deserve to go an eagle manager, chairman bonus qualifier and everything ambacho kipo ndani ya hii biashara and also in life. You have to learn to become. Na hapo ndipo kwenye swala la personal upgrade au personal development. Ni muhimu sasa kuangalia mambo yafuatayo. Na kama una notebook unaweza ukawa unaandika hizi point hizo ambazo ni kama titles, and then utaendelea kujifunza baadaye. So cha kwanza, ili uweze kuji-upgrade inabidi uwe unafanya a little improvement every day. Hebu jiulize, kila siku wewe unafanya nini ambacho kinakusaidia kupiga hatua moja mbele? Je, jana na leo kuna chochote ambacho kimekufanya uwe tofauti? Au ulivyokuwa jana ndivyo ulivyokuwa leo? Ulivyoamka jana ndivyo hivyo, uliamka ukashika simu na leo umeamka ukashika simu, badala ya kushika kitabu, badala ya kushika Biblia, badala ya kushika msahafu. Okay, ulivyokwenda jana kuongea na mteja na leo ulivyokwenda kuongea na mteja, is this the same way ama leo kuna kitu kimebadilika? Kwa hiyo ni constant improvement. Mwanangu mimi jina lake ni Kaizen. Kaizen maana yake ni constant improvement, day to day improvement, unending improvement, ndio maana ya Kaizen. Ndio jina la mwanangu, naitwa Kaizen Andrea Muhozya. Okay, so sio utani duniani kwa baadaye ukashangaa. Okay, Kaizen ndio hiyo maana yake. Ni philosophy ya Japan ambayo inamaanisha constant. Japan wao walitaka wafanikiwe kwa kuimprove kidogo kidogo. Leo hii wako kwenye first world, wako kwenye nchi ambazo zina uchumi mkubwa na nchi zenye uwezo mkubwa kidunia, kijeshi, kinini, kwa sababu ya hiyo constant improvement. So this is the Kaizen way. Ili uweze kugrow vizuri na kujiupgrade vizuri, inabidi uwe una improve kidogo kidogo kila siku. Usitake kuimprove sana. Usitake kununua kitabu ukataka kusoma chote leo, hutaweza. Utasoma peji 20 leo alafu kesho usome hata moja. Unataka kuzungumza na wateja 20 leo, kesho upige simu hata moja. Unataka utume prospect message 20 kwa sababu kwenye Zoom wamesema hivyo, alafu kesho kutwa utume. So manake anza na moja. Bora kuanza na moja alafu uweze kuimaintain kuliko kuanza na message 20 ambazo baada ya wiki tukikutafuta hamna hata moja inayotumwa. So it's a daily improvement, a little improvement every day. Lakini pia ni lazima uwe goal oriented. Ili uweze kujiimprove na kujiupgrade na kuwa tough, lazima uwe goal oriented, lazima uwe na malengo. Watu wote waliofanikiwa wana malengo ambayo wameandika. Unataka kufanya sisi ngapi? Umeandika wapi? Kuna mtu ameandika kwenye zile yellow stickers, zile stickers zile ambazo unaweza ukabandika kwenye notebook na nini. Ameandika pale malengo yani. Andika kwenye notebook, andika kwenye kitabu, andika kwenye dream board. Okay? So you have to write kwa sababu huwezi kutrack kitu ambacho haukijui na haujakiandika. It's very important kuandika. Kuandika inakufanya, nimesema mwanzoni, usipoandika vitu ambavyo umevisikia unavisahau nusu yake baada ya siku 7. Na baada ya siku 14 unakuwa umeshasahau robo tatu. Unakumbuka asilimia 25 tu. So writing is very important ili uweze kuji-upgrade kiusahihi. Lakini pia ni lazima uwe na growth mindset badala ya kuwa na fixed mindset. Hii inajieleza ni kwamba ni lazima uwe ni mtu ambaye mindset yako ni ya kukua. Unatamani kuona wewe kama wewe ukibadilika. Usitake wateja wabadilike. Hapana, wateja ni wale wale. I'm telling you, wateja wa Marekani ndio kama wa Tanzania. Wanatofautiana tu culture na vitu vingine, lakini I'm telling you hata Marekani, okay, Forever simeanzia Marekani. Kwa nini sasa basi ambaye haongozi biashara duniani ametoka Marekani? Why asitoke Marekani ambako ndo kampuni imeanzia? Ambako actually wanaosemaga biashara imeanza zamani. Si, imeanza zamani wapi? Si imeanza Marekani. Ambaye anaongoza dunia sasa hizi yuko wapi? Si Japan. You understand? Kwani mbona kiongozi hapa aliwahi kupata kuwa GLT na kupata CBQ level 3 na Marekani watu hawajapata? Hata level 1 hawakupata. Why? Na wameanza zamani kuliko yeye. So you see the thing is hizi ni myths tu, lakini ukiweza kujifunza kwamba I want to grow, mimi nataka niwe na growth mindset, ndio maana yake unaanza kujifunza kujiimprove. Kwa hiyo unakuwa unafanya kidogo kidogo kila siku, lakini pia unakuwa una malengo. Kwa nini unataka kusoma kitabu angalau peji 2 kwa siku? Kwa nini unataka kusikiliza YouTube video ya namna ya kufanya mauzo? Labda YouTube video ya Vital 5. Kwa nini unataka kusikiliza kidogo kidogo kila siku? Usitaki kusikiliza YouTube video ya lisali moja, training ya lisali moja hapo kwa hapo. Hautapata huo muda na utachoka. Kwa nini usisikilize kidogo, uendelee kufanya mambo mengine, then uje usikilize tena kidogo, uendelee kufanya mambo mengine. Kuna training inaitwa training ya Jim Rohn ambayo inazungumzia mambo matano muhimu, okay?
ambayo nimesahau jina lake kidogo, lakini ni training ambayo ni ya masaa 4. You understand? Ni ya masaa 4, The Challenge to Succeed. Inaitwa The Challenge to Succeed. Ya masaa 4. Kwa imagine unawezaje vipi kukaa masaa 4 unasikiliza? Kwa mimi nilikuwa ninachokifanya nikiwa nafanya mazoezi labda kukimbia, ndio nakuwa nimeweka nasikiliza. Nakimbia na simu nimesika na nimeshika namsikiliza, naendelea kukimbia hivyo hivyo. Kwa hiyo nikikimbia kama ni 1 hour, maana yake 1 hour imeisha ile sehemu. Narudi naoga, naendelea na mambo mengine, then nikiwa labda na commute kwa mfano, then nasikiliza tena another 30 minutes. Kwa hiyo mpaka siku inaisha umeshamaliza. Masaa 4 yamepatikana kwa sababu kuna muda wa kupiga story mwingi tu. So usifanye kama unataka kufanya kila kitu muda huo huo, hapana. Fanya kidogo kidogo. Then uwe na malengo, then uwe na growth mindset. Hivyo ndivyo watu wanaofanikiwa walivyofanya. Okay? Je, unaamini kwamba na wewe utakuwa diamond manager one day? Hiyo ndio growth mindset. Unaamini kwamba wewe one day utakuwa tajiri, wewe mwenyewe utakuwa tajiri. Mimi watu wangu wote prospect waga naita matajiri, tajiri, matajiri wa Tanzania, matajiri wa dunia. Nyinyi ni matajiri wajao. Make sure unawaza hivyo. So before hata mtu sijamwambia kuhusu biashara Forever, nishamuita tajiri. Maana yake nataka aanze kujifunza. Lakini pia kwenye hii growth mindset kuna vitu vinaitwa affirmations. Affirmations ni kujinenea mambo mazuri, lakini kuna vitu vinaitwa declarations. Declarations ni kama tangazo. Lakini pia kuna vitu vinaitwa decrees. Decrees ni kama tamko, unajua? Kwa hiyo kuna level ya affirmation, unajinenea mazuri, kuna level unatakiwa umtangazie mpaka shetani ajue. Kwamba my friend, yeah, shetani sio your friend, eh? I'm sorry. Kwamba hapa sasa hamna, yani hapa hili ni tangazo natoa. Tangazia maadui zako, tangaza. Maadui unawajua, unaweza kuwa na maadui ambao ni mindset. Tangaza kwamba no, from now mimi sitaki kurudi nyuma. Unatangaza, unaandika tangazo, unabandika chumbani kwako au mlangoni kwako. Kabla hujaingia ndani ya chumba chako kuna tangazo unalisoma. Lakini pia kuna decrees, okay? Kudecree ni kama unavyoona rais anaweza akadecree. Kwa mfano, hii ni mfano wa decree ambayo mimi ninayo, nasema I declare and decree my family and I have no business with the grave. The fullness of our days we shall see. I declare and decree my family and I have no business with the grave. The fullness of our days we shall see. Maana yake nini? Natoa tamko na mbingu zisikie na kuzimu kusikie. Familia yangu na mimi, yaani hatuna undugu na wala hatuna ukaribu na hatuna biashara yote na makaburi. Sisi tupo sana, yani tupo kweli kweli mpaka siku tulizoamriwa kuishi juu ya uso wa nchi zitimie. My mom is 86, alikuwa na celebrate birthday yake tarehe 23 mwezi wa 9, ambayo ni birthday ya mke wangu pia. So 86 years. Tuko wakati tunaongea kwenye simu, nikamwambia I say, yani bado upo sana. Akacheka sana, akambia wewe unaongea sana. Akamwambia I say mama, bado sana. Yani bado hapo bado ndo kwanza tunaanza kuhesabu miaka hapa sasa. Why? I am declaring and decreeing. Elewa? So hata kwenye biashara yako unaweza ukafika mahali pa kuweza kuweka hizo nini? Declarations and decrees. Hapa ni kwenye growth mindset vis-a-vis fixed mindset. Fixed mindset ni mtu anawaza tu kwamba mimi nitauza tu products afu basi. Mimi tu nafikiri ni labda sisi ngoja nikupe mfano. Ukiwa na fixed mindset unaweza ukawaza kwamba wewe ni mbuzi wa maskini. Unaelewa? Hapo nimeandika hapo. Unawaza wewe ni mbuzi, yani wewe unaweza ukafikiri wewe ndio mbuzi mwenyewe wa maskini. Kwa nini usiwaze kwamba wewe ni mbuzi wa tajiri? Alokuzuia, okay, walisema mbuzi wa maskini hazai. Lakini hawakukwambia wa tajiri anazaa. Just the opposite. Sasa kama wakikuita mbuzi wa maskini, sasa yani wewe biashara yenyewe kila kitu wewe unafiliki tu. Umeanza hii biashara? Aha, wewe mbuzi wa maskini wewe utazaa kweli? Ambia hapana. Mi mnaniita mbuzi. Sawa. Tutaona kitakachotokea. Kwa nini usibadilishe kichwani? Kama unawaza ni mbuzi, usiwaze mbuzi basi wa maskini. Hamna mtu anayekulazimisha kuwaza wewe ni mbuzi. Ila kama unajiwaza kama ni mbuzi, basi waza ni mbuzi wa tajiri ambaye anazaa. Ama waza wewe ni tajiri mwenyewe mwenye mbuzi. Simple like that. Kwa hiyo usicomplicate mambo. Ukiwa na fixed mindset unaweza ukaanza kuamini watu wanachokuhubiria kwamba wewe ni mbuzi wa maskini, hutazaa, hutafika popote, hutafanya chochote. Kwa hiyo ni very important, okay? Very important. So ni lazima pia uwe ni mtu ambaye una valuable service. Lazima uwe ni mtu ambaye unatoa huduma ambayo ina value. Ukitoa huduma ambayo ina value, ndugu yangu, hautakaa ulalamike kwamba mtu anauza product wapi, anauza products labda pharmacy. You see, treat watu wanaouza products pharmacy, wa treat kama your competitors. Alafu uone kitakachotokea. And then learn to drive them out of market. Mimi ndo ninachofanya. Sihangaiki mimi, naonaga hizo comments na I'm sorry, no offense. Simaanishi watu wasiseme, wasiulize maswali hapana. Lakini kama unataka ku grow in this business, hivi vitu, hizo changamoto ni kama zile za kuambiwa ni Freemason, sijui umepotea, kwa nini ukuniuliza mimi as if yeye ndio Mungu. Elewa, wewe mwenyewe ukijiuliza vizuri hata Mungu hukumuuliza wakati unaanza biashara. Kiukweli ukweli. Alafu mtu anataka wewe umuulize yeye.
Wewe umekuwa nani? Mungu mwenyewe nilisahau kidogo, nilipitiwa siku ile sikumuuliza. Wewe nikuulize wewe? Ah, my friend. So you see, treat those people wanaofanya vitu vyote ambavyo unaona vinakuathiri wewe, treat them as your competitors. Then jenga value. Mimi I am telling you, I am telling you. Sidhani kama kuna prospect ambaye mimi nitamtake through system ambayo niko nayo, alafu nije nimwambie biashara, alafu akutane na wewe, alafu aache kujua ni kwangu. There's no way. Kwanza yeye mwenyewe atahisi amechanganyikiwa. Yeye mwenyewe huko alikuwa anataka, yani hapa anataka kuchanganyikiwa kidogo. Hebu ngoja nimpigie kwanza coach. Mentor, bwana kama anataka kuchanganyikiwa huko. Nini kinakuchanganya? Kuna mtu kaniambia hii biashara bwana, nataka kuchanganyikiwa, nianze kwake au kwako? Hamna hicho kitu, hakiwezi kutokea. Why? Because nimejifunza kutoa value before chochote. So ukitoa value, mteja wako atakwambia nimeenda pharmacy, kuna mtu ameniambia ninunue hiyo product, nikamwambia hapana, mimi na mtu ana supply. Na akaniambia mimi nitakuzia 45,000, huyu anakuzia shilingi ngapi? Hizo elfu themanini na ngapi sijui 90, unaambia huyo huyo mimi nitanunua kwake, hamna shida. Shida sio hela, nitanunua tu kwake. Mteja anaweza akamdisappoint mtu ambaye anauza vitu bei rahisi for you, na atakuja kukusimulia. Can you imagine ukifika mahali ambapo wateja wanakuja kukusimulia namna walivyokuwa convinced na watu wengine ili wanunue kwao? Can you imagine ukikutana na prospect anakuambia, I say, nimekutana na mtu mwingine bwana akaniambia hii biashara, sasa nikaona tu nisimdisappoint, lakini nimemsikiliza nikasema I say, siwezi kukudisappoint coach, lazima nianze na wewe, lazima tufanye pamoja hii kitu. Can you imagine? How do you feel? Na hata hutaki kujua akakutana na nani. You understand? Eh? So be valuable, you will never struggle kwenye haya mambo. Kwa hiyo ni pamoja na kutengeneza value system, okay? Ni pamoja na kutengeneza value system. Alisema Grant Cardone kwamba 1 million people is better than $1 million. Why? $1 million ukipewa watu milioni 1 followers tuseme Instagram, ukaambiwa tukupe followers milioni 1 wa maana ama tukupe dola milioni 1 ambazo ni bilioni 2 na milioni 700 kwa Tanzania. Ni rahisi kwa kusema nipeni bilioni 2 milioni 700 kwa Tanzania. Lakini tukikutafuta baada ya mwaka zishaisha zote na usharudi zero. Lakini kumbe ukipata watu milioni 1, trust me, unaweza ukatengeneza hata dola milioni 10 if you are valuable. Kwa hiyo it's very important kujua kwamba ukiwa huna value, hata ukipewa watu wengi hauwezi kupiga hatua. Unaweza ukajikuta una boost matangazo kama mtu mgeni kwenye biashara au hata mzoefu, unapata namba nyingi lakini matokeo ni madogo. Wanasema tulivyokuwa shule tulikuwa tunasema msuli tembo, matokeo nini? Matokeo sisimizi. Yaani mtu anasoma lakini anasoma mpaka anasema I say kweli huyu jamaa amesoma. Lakini matokeo zile namba zile zingine za chini chini. Lakini mwingine anasoma kidogo tu anapitia pitia, matokeo yake tembo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata namba nyingi, namba nyingi, namba nyingi, lakini matokeo ndugu yangu, wewe mwenyewe ukiangalia matokeo yako, manager Chitumbi waga anapenda kusema 4cc maana yake ni matokeo, CC maana yake ni matokeo. Kwa nini unaogopa kufungua system? Alikuwa anasema sana hicho kitu zamani. Fungua system kila siku uangalie matokeo yako so far, una max ngapi? Hiyo ni system ambayo nimeangalia kule mwanzoni kwamba biashara lazima iwe na system. So check your system uone. Kwa hiyo maana yake ukiwa valuable unaanza kuwa na value kwa watu wachache. Usitake kuwa na wateja wengi wakati hujatengeneza value kwa watu wachache. Ndio maana unafundishwa anza na watu wako wa karibu ili ujipime value yako, uone challenge zako, uongee na sponsor wako, mwambie nimekutana na changamoto hii, kama hawezi kusaidia ongea na upline. Usiende kwenye group la Forever kulalamika, jamani kuna mteja kaniambia hivi na hivi, biashara bei ni kubwa haziuziki. Hapana. Utaratibu ni kwamba mwambie mtu aliyekuingiza kwenye biashara, nimekutana na changamoto hii, atakusaidia. Lakini pia kama ukiona hajakupa msaada, very systematic. This is a very systematic business, my friend. Mpaka hapo unaonaje kwanza? Unaonaje biashara ambayo inakufundisha kwamba namna ya kupeleka changamoto zako? It's very systematic. Hebu andika beautiful business kwanza hapo kwanza, twende sawa. Andika beautiful business. Biashara gani huko mtaani ambako mtaani, my friend, watu wanalalamikia majirani, wanalalamikia mtu amekuja tu kukuuzia vocha, unamlalamikia wateja wamekuja hapa wamesha kununua. Yaani unalalamikia kila mtu. Hamna hata utaratibu huku kwetu, my friend. This is a beautiful business. Mpaka namna ya kulalamika kuna utaratibu wake. Ba. Mimi napenda nifanye hii kitu ambayo nikitaka kulalamika natakiwa nimtafute sponsor. Kama asiponisaidia naenda kwa juu yake. Asiponisaidia naenda kwa juu yake mpaka kwa CSM. Na yeye kama vipi yuko busy na matukio mengi ya magoroto na vitu vingine na kutingisha boti, naenda ofisini. You understand? My friend, kama wewe ni mgeni jua huo ndio utaratibu wa hii biashara, very systematic business. Ndio unajikuta unaanza kuipenda biashara ambayo watu wengine wanakushangaa. Watu wanakuambia hivi umerogwa. Umeelewa? Wewe mwenyewe unaanza kujiuliza, hivi uchawi ndio unakuwaga hivi? Yaani uchawi ndio unaambiwa ukitaka kulalamika fuata utaratibu. Kweli ndio uchawi wenyewe huo. Basi kama huo ni uchawi, basi uchawi huo mimi nautaka.
You understand? Maana yake unafundishwa kwa mtu mwenye nidhamu, mtu ambaye uko na discipline, mtu ambaye uko systematic. Kidogo kidogo hata wateja wako unakuwa na watreat systematically. Wateja wanakuwa wanabadilika every day. Ulivyokuwa mwanzoni unalalamika, wewe nimekwambia ununue hayo magonjwa utaenda nayo wapi sasa? Utakuja baada ya kwenda India, utafanya, ulikuwa unalalamika hivyo kwa mteja, unamtishia tishia. Baada ya muda mteja anashangaa umeimprove kweli communication. Unavyoongea naye, unaongea naye kwa utaratibu, kwa staha. Sasa huyu mtu ni mtu wa maana sana. You understand? So this is it. Kwa unaanza kwanza kuwa valuable kwa watu wachache, watu 10, then baadaye watu 100. Sasa unataka ndugu yangu, Mungu akupe watu 100 kweli, wahudumie ndugu yangu kweli, bedroom pack, watu 100 ambao hawana nguvu za kiume, wahudumie wewe, waweze kukaa vizuri, wafundishe chakula, lishe, mazoezi, watu 100. Wakati mmoja tu hujaweza. Anza na mmoja, taratibu taratibu, Mungu akikubariki, alhamdulillah, mshukuru Mungu. Then nenda kwa wapili, nenda kwa watatu, hivyo hivyo utakuwa na watu 10. Una improve daily, kidogo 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 kidogo. Wafaransa wanasema étape par étape, okay? Étape par étape, step by step. Kidogo kidogo una improve mpaka unafika mahali ambapo unaweza ukahandle watu 100. Let me give you a story kidogo. Mimi wakati nataka naanza kudili na swala la wateja, nikajifunza matangazo, nikaweza kuboost, nikasema sasa nitaboost mpaka wateja watajua kuna mtu ameboost. My friend, kuna siku niliamka asubuhi, nafungua WhatsApp, nakuta message 180. Nimeona tangazo lako na mimi nahitaji msaada. Nimeona tangazo lako na mimi nahitaji msaada. Nimeona tangazo lako na mimi nahitaji msaada. Alafu sasa wakati nataka kumjibu wa kwanza, mwingine anakupigia simu. Mbona nimeona huko online unijibu? Can you imagine? Sasa una watu 180. Alafu watu wanaendelea kuja. Hata sijui ilikuwaje wakaja watu 180 wakati mimi nilitarajia waje labda 50 kwanza kidogo kidogo. You can imagine jinsi ilivyokuwa stress. Namna ya kudili nao sina system, sina hata voice note. Ndo unaanza kupigia kina Ano, unaanza kupigia sijui Kazimiri, unaanza kupigia nani, unaanza kila mtu ambaye unajua anadili na mambo ya nguvu za kiume na bedroom pack na mambo ya mfumo wa uzazi, tezi dume, unampigia, yani utajua majina yote siku hiyo. Unawapigia simu, wengine wana drive, wengine wako na mteja, unataka tu apokee muda huo huo. Yani unataka mtu apokee simu yako muda huo huo. Why? Yani your emergency inabidi iwe emergency kwa mtu mwingine tena. You understand? Kwa hiyo hizi ni shida ambazo tumezipitia, ndio maana tunakufundisha ili ujue kwamba hapana, nenda taratibu taratibu, wala usio na wasiwasi. This business, my friend, you will love it, you will hold it dearly, na utaifikisha salama kwa watu wengine ambao wanahitaji kweli kweli. And I'm telling you, God will bless you. So this is what you do. Unatakiwa ujenge value kwa watu wachache, then kidogo kidogo jenga value kwa watu wengi. So taenda haraka haraka kidogo, muda wetu umetuishia, lakini ni muhimu sana ukajitathmini mara kwa mara. Umeelewa? Excuse me. If you are relevant, you will remain, if you are valuable, you will remain relevant. Kama ukiwa ni mtu wa thamani, utaendelea kubaki relevant. Watu wataendelea kukuhitaji tu. I am telling you. Wakristo wanafahamu kuna hili andiko Mathayo 16, 13 na 14. Yesu aliuliza wanafunzi wake, hivi huko kitaa huko mnakopita pita watu wanasema mimi nani? Why alitaka kujua watu wanasema yeye ni nani. Alitaka ajue, am I relevant? Watu wanaelewa kweli mimi nani? Watu wanasemaje? Ambia wengine wanasema wewe si nabii, wengine wanasema wewe si nani, si nani. Baadaye akauliza ninyi mnasemaje? You understand? Kwa hiyo kama yeye mtu kama huyu alijiuliza swali na akauliza wenzake, hivi watu, maana alitaka kujua value yangu imeshafika napopataka, watu wameshajua value yangu ni ipi? Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo wewe pia inabidi uwe unajitathmini mara kwa mara. Okay? Ujiulize ndugu yangu, toka umeanza biashara una one week. Do you think one week ni ndogo? Usijilinganisha na mtu mwenye one month. Hapana. One week hii umeimprove nini toka umejoin biashara? Ni kitu gani kipya ulichojifunza toka umejoin biashara? Umeandika wapi? Umeimprove kwenye swala la kutake notes au bado? Sasa unataka Mungu akuletee tu wateja wateja ili wewe uapprove majirani wrong kwamba hawa walisema mimi siwezi, nimewaonyesha, nimewakomoa. Sasa nitaweza na nitaweza kweli. Unataka kupata wateja kwa ajili ya kuprove watu wrong. Hautaki kupata wateja kwa ajili ya kuwasaidia wateja waweze kupata value ya products. Kwa hata mteja anaponunua wewe unafurahia hela, unafurahia hiyo profit, unafurahia tu kwamba na wewe umeuza kweli, unajisikia vizuri, hata haufurahi kwamba nimepata chance. Hebu imagine this. Kuna tofauti ya kufurahia hela na kufurahia kwamba God has given me a chance to help someone to improve their health. Hebu imagine ukifika hiyo level ambayo unapata mteja, hela imeingia, faida umeiona, lakini unamshukuru Mungu, asante kwa kunipa nafasi ya kuimprove afya ya mtu mwingine. That's where I want you to go. Alright? That's the essence of this Zoom meeting. Sasa hii ni Forever ambayo watu hawajui. Sasa unakata tamaa, unaenda wapi?
Hebu mtu mgeni, hebu niambie hapo bana, sikati tamaa. Andika hapo chini kama ni mtu mgeni kwenye biashara, andika hapo sikati tamaa, siendi mahali, nipo sana. This is the business. Yani siendi mahali, sikati tamaa. Write down kama ni mgeni, tujue kama tuko pamoja ama umeshamaliza mwendo. Nipo sana. Mungu akubariki, uwepo sana na uyaone mafanikio ambayo Mungu alikuandalia toka hata kabla hajakuumba. You understand? So skills mindset, lazima ujenge skills. You understand? Lazima ujenge skills. Wanasema ndege anayekuwa kwenye mti haogopi kama lile tawi litavunjika. Kwa sababu gani? Anaamini nguvu za mbawa zake. Kila siku anaruka. Ameanza kuruka toka akiwa sijui kifaranga, tuna kifaranga hivyo mpaka amekuwa hiyo ndege mkubwa. Maana yake anapotua kwenye mti haogopi kama mti utakatika. Kwa sababu gani? Ana skills za kuruka. So tunakufundisha pia ujifunze kujenga skills, kwa sababu ukishakuwa na skills, my friend, utakuwa very convicted, wala hautawaza chochote. You understand? Sasa huwezi kuwa valuable kama hauna skills. Lazima uwe na skills ili uweze kujua unaongea vipi na mtu, na masomo kama hayo yapo mengi tu, namna ya kujenga, namna ya kuongea na mteja, namna ya kumwalika mteja, namna ya kumwambia kuhusu bidhaa, namna ya kumwambia namna ya matumizi ya bidhaa sahihi na vitu kama hivyo. Skills ni lazima ujifunze, na skills zinapatikana kwa kufanya, sio kwa kuambiwa au kwa kujifunza. Hapana, skills unazijenga kwa kufanya. Hamna mtu anajua kupiga danadana kwa kusimuliwa. Kiongozi wetu anapendaga kutupa mfano mara kwa mara kwamba hauwezi kujifunza kuogelea kwa kusoma kitabu cha kuogelea, kwamba hivi ndio namna ya kuogelea, hivi ndio namna ya kupiga mbizi. Hapana, ni lazima uingie kwenye maji upige mbizi. Utapiga vikombe vya kutosha pale, ndio utaelewa kumbe kuogelea si kazi ndogo. Ndio baadaye utaimprove, ndio utajua kuna kuelea juu ya maji bila hata kupiga piga mikono wala miguu. Kabisa una float juu ya maji. So this is it. So skills unazipata kwa kufanya. Na important skills ni zipi? Communication skills, time management skills, negotiation skills. Kuna wakati utahitaji kunegotiate na mtu. Na sisemi kupunguza bei, naomba unielewe vizuri. Hatuzungumzii kupunguza bei, tunazungumzia negotiation. Negotiation inakujaje? Mazingira kama haya, mteja umemwambia package ya 600,000. Yeye anakuambia mimi bwana nina 500,000. Nipunguzie hiyo laki bwana, unajua tena mimi mambo ni mengi na nini, anakupa sababu zake za msingi. Usimcrush, unamwambia wewe ina maana unajali msiba kuliko afya yako. Hapo unakuwa heartless. Sawa? Hauna utu. Kwa hiyo una negotiate naye. Una negotiate vipi sasa? Ndio kwa nini usianze na package nusu ya 300,000, alafu baada ya wiki mbili umalizie 300,000 nyingine. Umerenegotiate the deal. Haujampunguzia bei, anachukua bidhaa za 300,000 kwa retail. Then baadaye atachukua za 300,000 zingine kwa retail. Utampangia utakavyoona ni sahihi, ama kama wewe ni mgeni kiongozi wako atakavyokuonyesha. Lakini umenegotiate. Kwa kuna hizo skills. Sometimes itakuhitaji unegotiate ili usipoteze pesa, ili usipoteze business, ili usipoteze trust. Then kuna persuasion. Kumpersuade mtu. Kumpersuade mtu sio kumconvince, ni kumuonyesha value ili aweze kuona thamani ya kitu unachokifanya au unachomwambia. Lakini kuna listening skills. Msikilize mteja, msikilize prospect. Ujue ana changamoto zipi, ana doubts zipi, ana mawazo yapi. Then unaweza ukajua namna ya kumsaidia. So kuna presentation skills, teamwork skills, problem solving skills, leadership skills, analytical skills, team building skills, social skills, kuishi na watu, relationship building skills, conflict resolution skills. Can you imagine skills zilivyo nyingi? Ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza leo, lakini hizo zote utahitaji ujifunze. So sasa unaposikia mtu anakuambia mimi bwana niliacha ili biashara hailipi, inawezekana hakutaka kujenga hizi skills. Sasa wewe unataka tu ukiongea na mteja anunue hela zako, hela za kwake ndugu yangu, yeye kapambana kapata hela zake, na wewe pambana basi upate za kwake pia. Yaani yeye ni hela zake, kapambana akazipata. Wewe unataka tu ukimpigia simu moja akutumie. Wewe my friend, life haiwezi kuwa hizi namna hiyo. Hata mbinguni watashangaa. Toka lini tumeweka utaratibu wa hela kupatikana kirahisi namna hii? Unaelewa? Mbinguni kwenyewe ni shughuli. Hivi tumeanza kwenda makanisani lini? Mimi toka niko mtoto najua kuna kwenda kanisani. Mpaka kuna kipindi kidogo nilikuwa siendi, baadaye nikarudi tena. Yaani I'm telling you, bado unaenda kanisani, Biblia ni ile ile, wanaenda msikitini, mambo ni yale yale, unafundishwa mawaidha juu ya mawaidha, my friend. Pepo inazungumziwa kila siku, kila Ijumaa. My friend, masjid. Utaenda sana. You understand? Sasa why wewe unataka ile iwe rahisi? Mbingu yenyewe sio rahisi. Na ndio the ultimate goal ya kila mtu. At least how I think. Kama kila mtu anataka. Sasa itakuwaje ile iwe rahisi? So you have to become mentally tough. Ukishakuwa mentally tough, kuna kitu nataka kukisema hapa lakini I say ukishakuwa mentally tough kuna mambo yatatokea alafu uta enjoy tu. Uta enjoy kama kiongozi Saidi anaposema forever na enjoyment. Anaposema forever na enjoyment ni pamoja na mambo kama haya, okay? Pamoja na mambo kama haya. So let me show you this. Ukiwa na mentally tough, then utakuta biashara yako inaenda namna hii.
Unajua ukiwa hapo unatamani igeuke, yaani iwe hiyo ya August iwe ndio May. Sasa ulikuwa May, kama ni supervisor unasema yani manager is calling. Mtu akikwambia kwenye May hapo, I say hivi manager vipi? Ah, unamwambia I say inaisha hii kitu. Inaisha. Yani by hooks and crooks. Yani do or die. Hey, ah, hii kitu inaisha. Ikifika Juni, mwisho wa Juni kabisa, mwezi umefungwa na nini, kiongozi ametuma kwenye group kwamba tutafunga saa 3 order za mwisho. Ukiangalia system hauamini unachokiona. Lakini unajitia moyo unasema hamna shida, nilipungua tu kidogo kufika 20. Kitu cha Julai my friend. Sabasaba day inafika, mambo hayaendi. Mwezi wa sabasaba huo my friend, kitu kinashuka mpaka 15 pale 14. Nasema hapana, mimi ni ngangari. Mimi bwana, kwanza nimepiga personal development ya kufa mtu. Sasa ndo nataka nionyeshe kwamba mimi noma. Life inataka kukwambia wewe sio noma. Wewe uko darasani unajifunza maisha, unajifunza biashara, tulia tukufundishe. Then unakutana na kitu cha August. Sasa ukiwa ni mtu ambaye hauko tough, unaacha biashara. Kumbe inawezekana ilikuwa ni sehemu ya wewe kujifunza ili mtu wako kwenye biashara akipitia hali kama hiyo uweze kumsaidia abakie kwenye biashara. Baadaye atatimiza malengo yake, baadaye atafanya vitu vikubwa duniani ambavyo havijawahi kufanywa na mtu yoyote, kwa sababu uliweza kuvumilia. So you have to see the future. Tumezungumzia vizuri namna ambavyo unaweza ukawa na malengo makubwa baadaye. Unaweza ukaangalia vitu kama hivi, chairman's bonus, mtu anapata dola milioni 1, $1.2 million. This is your future. I'm telling you. Kumbuka hawa watu walijoin kama wewe. Walialikwa, wakajoin, wakajaza form, wakaanza kukutana na wateja. Haya. Ya, matukio yale tulioongea kule mwanzoni yakawakuta. Wakapersist, wakawa mentally tough. Leo hii ni mifano ya sisi kuigwa, ni inspiration. Tunasema one day na mimi nataka nisimame hapa na check ya $1 million and then niseme I say si mchezo. I thank God for this opportunity. You understand? $1 million my friend. He? Si nani atakucheka? I am asking myself, nani atakucheka? Watakuwa wamezeeka kweli kweli. No offense. Wewe ndio utakuwa unazidi kuwa kijana. $1 million. So this is your future. Sasa how can you give up na umeshaona future yako ikoje? It's like Range Rover sasa hivi wakati tamaa, wakati washaona I say tuna gari moja inakuja huko si mchezo. How do you give up when you have seen the future? You understand? So tumezungumzia wewe ni mtu aina gani? Ah, mambo ni mengi ya kuzungumza lakini nitaenda haraka haraka. Kuna hizo personality types. Tazifundisha siku nyingine, labda nitashare kwenye groups. Personality types, kuna watu ambao ni sanguine, kuna watu ni choleric, kuna watu ni phlegmatic, kuna watu ni melancholic. Kuna watu ambao utakutana nao kwa haiba zao wanataka maelezo mengi ndio anunue kitu au ndio ajoin. Kuna wengine kwa haiba zao ni waongeaji sana, hawasikilizi, wanaongea kila kitu. Kuna wengine kwa haiba zao ni watu wa kutafakari sana sana. Kuna wengine kwa haiba zao ni watu ambao ni lazima ashirikishe watu wake wa karibu. Yaani wewe utamwambia ukitoka hapa umesikiliza Zoom mwenyewe, usiende kushirikisha ndugu kwa sababu wanaweza wakatisha tamaa. I'm telling you my friend, ataona wewe ndo unataka kumpoteza. Lazima akaulize. Ni haiba. Kwa hiyo kumbe unapodili na watu inabidi ujifunze kadri unavyozungumza nao, huyu mtu haiba yake ikoje? Anza kumtest mwanzoni. Anza kumtest. Muulize swali alafu uone alivyolijibu, katafuta majibu kwa watu au la. Ujue huyu ni mtu anayepambana mwenyewe au ni mtu ambaye anapenda kutafuta majibu kwa watu. Itakusaidia kumjua huyu mtu namna ya kuweza kumhandle baadaye. So hivi vitu vyote watu waga wajifunzi. Sasa lazima ujifunze ili uanze kutoka kwenye active income ambayo inakutegemea wewe peke yako kuuza, uende kwenye leveraged income ambapo kuna leverage, kuna watu unao tayari, and then uende kwenye residual income, income ya ziada, and then uende kwenye passive income, income ambayo haikutegemei wewe kabisa. Maanake wewe umejenga lijengo lako huko, watu wamepanga, yani wewe haupo. Kuna project manager, sijui housing manager, sijui nani manager, yeye ndo anasimamia nyumba huko, wewe haupo kabisa. Kuna mtu ana Harbour View Towers hapo mjini, mwindi mmoja anaitwa Ashak Manji, namfahamu. Yeye waga anakaa Uingereza, anakuja Tanzania mara moja moja. Ni Mtanzania lakini anakaa Uingereza. Wala hajiulizi huko kwenye Harbour View watu wapo au hawapo, wale waliopanga kwenye maofisi wamekuja wajaje? No, vitu vinaendeshwa na mtu mwingine. You understand? Hiyo ni passive income. Sasa mpaka ufike hapo, maana yake lazima uwe na watu. You have to build that mental toughness. Ndio maana uwaga unafundishwa hii part ya kwanza ya retailing ambayo inahitaji mental toughness. Ile tumesema kuna matukio hapa. Watu uwaga wanakuja wanakuambia niko makumbusho, alafu baadaye hawapatikani. Lakini hiyo iko level hiyo tu. Then baadaye unatoka unapata hela nyingi kweli kweli. Lakini then baadaye unatoka unataka kujenga team kidogo ili upate nini? Uondoke kwenye active income uende kwenye Leveraged income, you understand? Unapozidi kujenga timu, manake unatengeneza duplication, unatengeneza leverage. Unapozidi kujenga timu zaidi na wao wanajenga timu zaidi, unaanza kutengeneza residual income, you understand? Baada ya muda unajikuta unatengeneza passive income, income ambayo haikutegemei wewe, unakuwa kama investor kwenye Forever. Ndio maana unakuta mtu anapata pesa dola 300,000, dola 5,000, dola laki ngapi, dola 40,000, chairman's bonus, ambayo hela zile sio kwamba zimetoka Tanzania, kuna mpaka za Brazil mle ndani. Alitufundisha kiongozi wetu Leader Enos, alitufundisha vizuri sana kwamba kwenye Forever kama wewe unataka one day ulipwe hela ya mtu ambaye amepambana na biashara yake Brazil, amepambana na biashara yake Namibia, amepambana na biashara yake Congo, amepambana na biashara yake Uingereza, na hamko timu moja wala hamtawahi kuwa timu moja, na hela zake unataka ulipo wewe pia sehemu yake, fanya chairman's bonus program. You will get a point ambayo unalipwa check kwa hela ambazo mpaka hata za Rofkip. Yaani mauzo ya Rofkip pia yamekusanywa humo humo na part yake nayo kapewa. That's the power of Forever. Can you imagine that? Unataka utoke uende wapi sasa, ndugu yangu? So hiyo ni passive income. Okay? Na wakati tunaenda kumalizia malizia kidogo, ni muhimu sasa ukaanza kuelewa kwamba kila kitu huwaga kinaanza na mawazo. Everything begins with your thought. Kuna mtu alisema hivi, kuna slide hapa nitaka uione. Kuna mtu alisema kwamba be careful of your thoughts. Mawazo yako ndo huwaga yanakuwa maneno yako, maneno yako ndo huwa yanakuwa matendo yako, matendo yako ndo huwa yanakuwa tabia zako, tabia zako zinakuwa character, character yako then ndo inakuwa destiny, unakoelekea ndio huko. You understand? So very important, very important. Ni muhimu kwako kuweza kujifunza namna ambayo unaweza ukawa tough enough kuweza kubaki kwenye hii biashara. So I was about to show you some of my affirmations, lakini kwa sababu ya muda, muda umekwisha kwelikweli. I would like to finish up with namna ambavyo unahitaji kuwa mentally tough. Na kwenye kuwa mentally tough unahitaji kuwa na focus, na naomba nikuulize, unapoona hiyo picha unawaza nini? Huyo simba unafikiri anataka kupata mawindo kwa kiasi gani? What does it mean to miss the goal? Kwa huyu simba kumiss mawindo kuna maanisha nini? Kwa wewe kumiss mteja kuna maanisha nini? Kwa wewe kumiss prospect asipojoin kuna maanisha nini? Sometimes unaweza usipambane kwa sababu it doesn't mean anything. Utaendelea kuishi, utaendelea kula, labda huko maisha yako yanaendelea tu. You have to be focused kiasi kwamba you know once I miss this goal, kuna kitu kikubwa sana nitakikosa. This kind of focus ndio inaitwa laser beam focus. You understand? Inaitwa laser focus. Okay? Ilikuwa na stuck kidogo hapo. So laser focus ni kama hiyo, yani focus yako inakuwa ya mstari mnyoofu like that. You understand? Lakini pia who depends on you for their survival? Who is counting on you to survive? Hivi kuna mtu yote anayekutegemea kwamba ili yeye survive ni lazima wewe upambane? Yupo? Kama hayupo, ndugu yangu, utaachia njiani. Utaachia njiani. So this is a photo of me. This is a photo of me mwaka 2014 wakati ni assistant supervisor. Niko na tooth gel hapo, ni Tarime kule nilipoenda kufanya presentation, nikaambiwa kwa nini mnaweka eagle, na mimi nikauliza kwa nini unaonaje tusiweke bundi? You understand? Hapo. Lakini hii ni picha ambayo niko, sorry, hii ni picha ambayo nimekuwa manager. You can see the difference, eh? Is real. Lakini hapo katikati kuna mental toughness kubwa sana ilitokea mpaka mimi kuweza kufika hapo. Umenielewa? Mpaka mimi kuweza kufika hapo kuna mental toughness kubwa sana ambayo ilitokea. So muhimu sana kwako ni kukumbuka ndoto zako. Usipokumbuka ndoto zako, my friend, I say hii biashara unaiacha. Malengo yako usipoyakumbuka, hii biashara unaiacha. Always carry your goals with you. Everywhere you go, carry your goals with you. Sasa hii ndio itakusaidia kuweza kugrow in the marketing plan kama ambavyo nilionyesha. Mimi pia nilianza as an assistant supervisor na niliendelea kupambana na hii biashara na nilichekwa sana. Kuna watu wanafahamu story yangu mimi wakati ninaanza biashara, sitaki kuirudia, lakini yani day one tu niko kwenye mkutano ninamwambia mke wangu, I said niko kwenye mkutano wa Forever Living Products. Ah, hiyo message iliyorudi, ilo jibu lililorudi lilikuwa linachekesha sana. Yaani ilikuwa ni balaa, balaa tukio. Mimi tukio lilianzia kwenye mkutano. Wewe tukio linakuanza mteja kaacha kuja, mimi lilianzia kwenye mkutano. Umenielewa? Lakini niliendelea kupersist. So from assistant supervisor, then I grew in the marketing plan, nikawa supervisor. Unaelewa? Nimekuwa supervisor kwa muda mrefu. Nimepitia mengi, lakini I was mentally tough enough to stay, my friend.
Sizungumzi. Okay, leader Blandina waga anapenda Diamond Lady, my leader, my upline. Waga anapenda kusema sizungumzi ngonjera. Nami sizungumzi ngonjera hapa, nimepitia matukio. I am telling you, nimepitia matukio. My leader Enos, God bless you so much, anafahamu sana mambo mengi ambayo nimepitia. Mungu akubariki sana kiongozi wangu, umenifanya nimekuwa mtu very very tough. So God bless you so much. Mnisamee kuingiza mambo binafsi hapa, lakini sometimes unakuwa emotional kidogo. Yani mambo ni mengi na kuna watu ambao they really help you to become someone ambaye you never thought you could be, to stay in business. So you have to learn these things. Kwa nilijifunza, nika grow, nikawa supervisor. Then namshukuru Mungu kuna watu wachache sana wanafahamu hizo picha za Fab ziko kwenye jengo gani, ziko ofisi gani, ziko chumba gani. So nilikuwa supervisor hapo and then namshukuru Mungu I grew to assistant manager and then to manager. So nachozungumza ni kwamba it's very important kwako kuwa mentally tough. Mimi nimekutana na mambo mengi, marafiki zangu nilioanza nao, mimi ni mwanasheria kwa taaluma, kwa wale ambao hamfahamu, marafiki zangu wengi walinicheka, wanasheria wenzangu walikuwa wanacheka, mpaka kuna mtu akaniambia, wewe bwana, hebu ondoka kwenye hili group. Maana yake unajibu hao watu unaoelimisha, watu tu wanacheka. Unaoelimisha jamani, hizi product, watu wanacheka, watu ndio wanazidi kukuzodoa. Unawaambia kuhusu hii biashara inasaidia watu wengi jamani na nini, msiibeze watu. Kwa hiyo wewe you be preaching to people ambao ni deaf ears, ni deaf ears. Kwa hiyo ondoka. Kwa hiyo nikasema no problem, ni ushauri mzuri, ngoja niondoke kwenye hii negativity, na sijawahi kurudi kwenye ile group. Lakini na marafiki wengi sana ambao ni my friends, tumesoma nao chuo, very good friends, brothers and sisters, na tunaendelea na maisha vizuri. Lakini nilipitia changamoto from the beginning za marafiki, za ndugu, familia. Tunakwambia mbona umepotea? Hivyo vitu vidogo vidogo, unafanya vitu vidogo vidogo. Yaani mtu hajawahi kuona. Afu let me tell you something. Ndugu zangu, unajua jifunze kushauriwa na mtu ambaye angalau kwenye maisha kwenye line yako ya washauri. No offense. Naomba nieleweke. No offense. Kwenye line yako ya washauri, angalau kuwe na mtu mmoja ambaye una access naye. Anaweza kukushauri na analala sehemu kama hii hapa. Kwa sababu trust me, watu waliokuwa wananizodoa mimi. Watu waliokuwa wananizodoa mimi, nikiangalia wanakolala. Yaani bora mimi. Bora mimi. Lakini watu wanakuonyesha wanakupenda kweli. Yaani wanakupenda, yaani wanaona ni wewe unaenda kupotea. Alafu watu wanakuambia, yaani wewe Andrew bwana, wewe una akili sana. Sasa na wewe umeingia huku. Kweli uchawi upo. Sasa najiuliza, huyu mtu anakolala mimi napajua, anakoishi mimi napajua. Lakini nilipojifunza kwamba nina access ya mtu ambaye analala sehemu nzuri, anaishi sehemu, unajua ndugu zangu, hapa hiyo nyumba unayoiona hiyo, unaona hilo anga lilivyo. Alafu hii picha ilipigwa siku nzuri sana. Mungu alijua kwamba anga liwe la blue. Hilo anga unaloliona hapo, ndugu yangu, hapo kuna oxygen. Hapo ndo kuna oxygen. I am telling you, kuna nyumba nyingi mno ambazo hewa iliyopo sio oxygen. Trust me. Kuna moshi wa mkaa, kuna sijui vitu gani. No offense. Haya ndio uhalisia wa ukweli wa maisha ulivyo, ni kweli. Hatusemi tunamtukuza mtu au tunawazodoa watu. Uhalisia ni kwamba kuna watu wengine watakushauri ambao maisha yao yenyewe yanahitaji msaada. Cha ajabu sasa, wewe nao utawasikiliza wale. Yaani watu ambao one day baada ya miaka hata 10 utawakuta forever. Watakushauri uache, utaacha. Alafu baadaye utawakuta forever. Sasa wewe sasa mbona ulinishauri mimi niache? Ah bana, mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Si unajua maisha. Anakuambia si unajua bana maisha. Ndio hivyo. Ndio vile kasha join. Unamkuta anakuwa recognized manager. Watu ni po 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 po, wewe ndio umejoin upya kama nini? Preferred customer. Tu sisi yenyewe kuitafuta, unaitafuta kwa tochi. Mwenzio keshapitia yale matukio, keshayamaliza, anakutia moyo, anakupiga pekee kwenye bega, anakupiga piga kwenye bega, anakuambia don't worry, don't worry, utana utatoboa. Afu wewe mimi nakujua utatoboa tu. Huyo huyo aliyokatisha tamaa. Kwa jifunze, uwaga mimi nawaambia watu ambao nawaambia hii biashara kabla hawajajoin kwamba one of the things, na naomba hii line please, kama wewe ni FBO uko hapa, jifunze kuwaambia watu hii line. One of the things ambayo ni muhimu kwenye hii biashara ya Forever ni access. Hii biashara sio tu biashara ya kukupa hela au kukupa afya. Hii biashara ndugu zangu inakupa access. Access ya information kama hizi ndugu zangu unaipata wapi? For free. Wapi unapata information kama hii uliyoipata leo? For free ndugu yangu, wapi? Lakini wapi unapata access ya kuongea na mtu, kupiga naye picha tu, kukaa naye, kumuuliza maisha, kumuuliza kuhusu biashara, kumwambia changamoto zako, mtu anayeishi sehemu kama hii. Wapi huko nje? Zunguka popote ulipo, Mkoa wote ulipo, zunguka mtu mwenye nyumba nzuri yoyote katika mkoa ulipo, afu jiulize utapataje access ya kukaa naye for 1 hour kwenye mkutano mmoja, alafu muongee, ama for 5 minutes alafu mkae muongee, umuulize maswali ya kujibu. Anapata wapi huo muda wa kuongea na wewe mtu ambaye anaishi nyumba kama hii? Uko nje kwenye nje ya Forever. Wapi anapata huo muda? Hana huo muda. Si kwamba hakupendi, huo muda hana, lakini kwenye Forever atatenga muda, atakwambia champion, namba yangu ni hii, nitafute baadaye. Yuko very busy kiongozi Enos. Very very busy, but I'm telling you, he has sacrificed a lot of things kwa ajili yetu. Sasa jifunze kwamba hii biashara inakupa access na watu kama hawa. Sasa wewe unataka access na wale wengine ambao oxygen yao wanaitafuta, hao wenyewe bado wako wanapambana na maisha. So jifunze kushauriwa na mtu ambaye angalau anapotoka kwake anaenda mahali anakuwa humu. Kwa sababu kuna mwingine yuko kwenye kidirisha. Unajua duniani kuna vidirisha vingi. Kuna kidirisha cha benki, kuna kidirisha cha pale Forever kile cha kuchukua product na cha kufanyia order pale. Kidirisha muhimu kweli kile mwisho wa mwezi. Utakielewa vizuri kama uko da. Kidirisha muhimu sana. Kuna kidirisha cha kwenye ndege muhimu kweli. Sizungumzii hicho kidirisha. Nazungumzia kile kidirisha cha kwenye daladala. Kuna mtu anakushauri kuhusu hii biashara kwamba umepotea, yuko kwenye kile kidirisha. Haimaanishi sio binadamu, haimaanishi yale sio maisha. But hebu jiulize, kati ya mtu ambaye ametoka kwake yuko humu na ambaye ametoka kwake yuko kwenye kile kidirisha, nani ana qualify kukupa information ambazo ni sahihi kuhusu hii biashara? Yule hafanyi, huyu anafanya. Nani ana qualify? Majibu yako wazi. Majibu yako wazi. So ukiweza kuweza hivyo kukumbuka hivyo vitu, I am telling you my friend, you will never ever listen to people wanaokatisha tamaa. And your mindset will be very, very, kuna watu wanaandika vidirisha hapo. Dirisha, dirisha. Kidirisha. You'll be very very tough minded, na wewe kidogo kidogo utaanza kuota ndoto kubwa, ingawa bado maisha yanakupiga, ingawa biashara bado inakunyoosha kweli kweli. I'm telling you, biashara itakunyoosha kidogo, lazima unyooke, uwe mtu sahihi vizuri kichwani na nini, ili mambo yaweze kukaa sawa, ili pia uheshimu pesa. Pesa ukiipata bila kidogo maisha kukunyoosha nyoosha kidogo mabega na miguu, utatumia vibaya hela. Alafu pia unajua utajuaje? Utajua yani wewe hii biashara yani ni get rich quick scheme. Yani chap chap tu mtu anapata hela. Kwa utakapoenda kuambia watu utawaambia say ukijoin, mimi nilijoin wiki ya kwanza tu nikauza bedroom pack, wiki ya pili nikauza C9 5, yani very fast. Utawaambia watu uongo. Au utawaambia yale matukio yale. Unajua utakuwa unayaficha yale matukio. Lakini ukimwambia mtu ukweli kwamba hii ni biashara ambayo utakuwa coached, utakuwa mentored, utapata access. Nimesema hiyo point, naomba sahau kila kitu, kumbuka hiyo. Biashara hii itampa access ya watu ambao hawezi kuwapata kirahisi maishani. Then utakuwa tough. Ukishakuwa tough, ndoto ulizokuwa unafikiri huna utaanza kuziona zinawezekana. I'm telling you, baada ya muda utaanza na wewe kuweka malengo kama hayo. Hizo tarehe pale uta print hii picha, utabadilisha hizo tarehe, utaandika majina yako hapo, utasema one day yes, kama kiongozi wetu Wilbard alivyosema, one day yes, rock the boat, one day yes, na ikatimia. Hebu naenda hapo kwenye chat, andika one day yes. Bado slide mbili tu tunamaliza, usiogope. One day yes, nataka nione one day yes za kila mtu. Na kama wewe ni mtu mpya, nisipoona one day yes yako alafu baadaye useme kiongozi naomba namba yako, sikupi. One day yes. Kuna mtu anaitwa Sikuzani Charles. Joan, hello, hello, one day yes zimekuwa kibao. Sasa hizo one day yes zote hizo ziwe kweli ndugu zangu, tuwe mentally tough. Tuna maadui wengi ingawa wao wanafikiri ni marafiki zetu. Kumbuka watu wanaotushauri tuache biashara au tumepotea, wao wanatushauri kama kwa wema, kama vile wanatupenda, wanatuogopa kama tutapotea sasa, afu tutaanza kulalamika kwao tumepoteza hela. Wao wanatushauri kwa wema. Wengine ni ndugu kabisa, wengine ni marafiki, wanaona huyu atapotea huyu. Kaingia kwenye ile biashara, wanaanza kusimuliana, kaingia kwenye ile biashara ya lete watano na wale walete watano. Wanakucheka. Wanakuambia kwa maana kwa namna nyingine wako poised kama wa kweli. Biblia inasema hivi, hata shetani huweza kubadilika na kuwa kama malaika wa nuru. Sasa sisemi ni mashetani, maana wenyewe watu mnaweza kukoti mtu vibaya nyie. Wale watu ni watu, ila shetani anaweza kutumia watu. Kwenye Biblia kuna kipindi shetani alimtumia Petro. Yesu anasema hivi, mi bana nitaenda kufa, kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa hivi, tukio linalokwenda kunipata ni hili. Mimi nitakufa, nitakufa kweli. Na nyinyi mtapata changamoto hapa katikati. Ila msiogope. Petro akamwambia, wewe mzee, hebu tulia basi. Wewe ufe wakuwa wewe unakufa, unakufa, unakufa wewe, hauna hakuna kufa hapa. Mbona unaanza kuongea mambo ya kufa kufa wewe kila siku kufa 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 kufa?
Jesus alijua huyu sio Petro. Petro kashaingiliwa na mdudu huku ndani. Anayezungumza ndani ya Petro ni shetani. Ndio maana alimwambia rudi nyuma yangu shetani. Hakuwa anamwambia Petro kwamba umekuwa shetani. No, aliamua amuaddress shetani ndani ya Petro. Can you imagine? Shetani anaweza akaingia ndani ya mtu yoyote, my friend. Kwa maana kwenye mindset ya mtu yoyote ili kukutwist wewe destiny yako ipotee. You understand? Sasa hapo sasa nikageuka nikawa mhubiri. So ukiwaza kuwa mentally tough, I'm telling you, ndoto kama hizi zitaanza kutokea. Na mimi na hiyo ndoto. Tuendelee kuwa pamoja tu, itatokea. One day yes. Hebu naomba mtu mmoja aniandikie hapo one day yes kwa herufi kubwa ya kwangu mimi sasa. Andika mtu mmoja tu. One day yes kwa herufi kubwa. Hiyo sasa ni ya trainer. One day yes range. Kitu cha range. Zuleia Hashim. Naomba unitafute. Kuna zawadi yako. Huyo ndo alikuwa wa kwanza. Wengine wote nyinyi ni makinikia, lakini nashukuru makinikia pia na yenyewe ana dhahabu ndani yake. One day yes, na wewe utakuwa na ndoto zako my friend. So mimi nimalizie kwa kuplay hii video. Asanteni sana, asanteni sana One Day Yes, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. So naomba ni play hii video, na kuna baadhi ambao mmeshaiona hii video na naomba uiangalie kwa makini sana. Huyu ni ndege anaitwa Tai ambaye ndio ana represent nembo ya Forever, na kwa wale msiofahamu ile nembo ya Forever ni tai ambaye ameshika jani la aloe vera. Kile kama unakiona kimstari kule kwenye miguu ya tai, ile ni jani la aloe vera. Kwa hiyo kampuni hii imetumia akili sana kuweka nembo ya tai mwenye jani la aloe vera. So tai, na kwenye Forever kuna Eagle Manager Incentive. Kwa hiyo ukielewa hii video utaelewa kwa nini Eagle Manager ni the most important incentive kwenye biashara hii. We kama ni mgeni, mwambie aliyekualika ambaye amekuingia kwenye biashara, naomba unielekeze vizuri hii Eagle Manager inakuwaje. Ni incentive ambayo unaipata ukishakuwa manager, so lazima uwe manager kwanza, lakini mwambie kuanzia sasa nataka kujua, kwa sababu hii video itakufanya ujue kwa nini Forever waliweka nembo ya Eagle na sio bundi. Ingawa bundi wao wanamchukulia kama na wisdom, kwetu huku bundi ni shughuli pevu tukio. Lakini kwa nini waliweka Eagle, na kwa nini Eagle Manager ni the most important incentive in this business, na kwa nini wewe ndugu yangu, wewe unayenitazama hapa sasa hivi, kwa nini you have to be an eagle? You have to represent an eagle. Unatakiwa ushike ile aloe vera gel na yule eagle, ikiwezekana unambusu kabisa yule eagle kwamba I say thank you so much for being on this bottle of aloe vera gel, manake unanikumbusha I have to be tough. Huyu ni eagle, ametaga mayai, yuko milimani, kuna barafu, anayatamia, anayapa joto, yeye anapigwa na baridi mpaka linamfunika, mpaka anatotoa. Ameweka chakula kwenye barafu ili kisiharibike. Maanake ana akili hiyo. Maanake utafundishwa huku na kina viongozi wetu kina Leader Edmund wanafundisha mambo ya finance. Utunze hela zako, kuna siku utazihitaji. Eagle ametunza chakula cha watoto wake. Lakini pia eagle kuna mahali utaona amemlisha eaglet kifaranga kimoja, kilivyokula tu mara moja kikaondoka, akaanza kulisha kifaranga cha pili. Hakukitafuta kile kifaranga kingine kilichoondoka mpaka kilipokuja chenyewe. Maana yake kuna wakati kiongozi wako atajaribu kukufundisha, haufundishiki. Unafundishika mara moja, umeondoka. Unaenda kusikiliza wale wengine ambao wanakaa sehemu hazina oksijeni nzuri. And then baadaye unarudi tena. Ukirudi kiongozi wako atakwambia njoo tukae tuongee. Ukipotelea huko huko usifikirie atakufuata nyumbani kwako. Hapana, it's your life. Yeye ana maisha yake, wewe una ya kwako. Lakini ukielewa hii clip hapo utaelewa kwa nini biashara ya Forever ni one of the toughest businesses and one of the most enriching businesses. Yes. Haya, unaona hizo ndoto zako sasa. Atamia ndoto zako hata upigwe baridi namna gani. Keep your goals and your dreams warm all the time. Anaangalia yapo, na inabidi uangalie malengo yako yapo kweli. Yapo. Twende kazi. Sasa ndoto ndugu yangu. Huku kunguru afiki. Everywhere. Amefunikwa everywhere. Unaweza sasa. Wale walishindwa na hizi baridi. Ndio maana wakakwambia hutaweza. Sasa waonyeshe Make it. Kama unapiga na mabawa, unapunguza na ubaridi mwingine, unapunguza ubaridi, barafu mwingine unapunguza kwenye mabawa. Elewa? Kishatotoa vifaranga vyake. Can you imagine? Ile 4cc imetimia. Ile 2cc ambayo ilikuwa bado haijatimia imetimia sasa. Supervisor imetimia, my friend. Clap for yourself wherever you are. Supervisor imetimia ndio hiyo hapo. Supervisor yako imetimia. Imetimia. Nilikuwa wakati sasa hivi ununua gari ya gari lako hili, gari lako hili. Really. Ongeza kwanza hata sasa hivi unatafuta mkosi mzuri. Eh? Nenda na wewe unatoa bonus yako kidogo. Kila kidogo na wewe una enjoy. Sawa, sawa. Yako is on the line. Ego chakula amekula kwanza kidogo. Wale kifaranga leo lishwa mwangalie. Kwa wa kwanza kwa muda mbelezana. So you are meant to line ego. Hiyo watu kama unataka asubuhi kuja inbox. Hapo unaona kile kimerudi, tumesema habari za asubuhi jamani, champions jamani, samahani nilikuwa kidogo sipo, tumerudi. Unaweza kupewa training, kufundishwa namna wateja. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa najichelewesha. Tu muda umepita. Toka. Sawa. Huyo ndio watu wanasema kwa nini huyu mwenye nini? Mwenye Nataka tuwe kunguru, nataka tuwe kunguru, nataka tuwe kikuu ambaye hata so inabidi maswali mengine kwa downlines lishe ikiwa waka okay, so hapo kama when manager, ego manager, ego manager, ego manager, ego manager, naomba nione ego manager, video utaiona, itatumwa kwenye group. Ego manager, naomba nione ego manager, ego manager, ego manager, ego manager, ego manager. Zulaya umekuwa wa kwanza pia kwa mara nyingine. Ego manager, ego manager, ego manager. Na naomba uandike sasa wakati huu, na hii ndio slide yangu ya mwisho, andika hongereni sana our ego managers Tanzania. Naomba uandike hapo hongereni sana our ego managers Tanzania. Forever hatuna wivu, hakuna wivu my friend. Andika hongereni sana our ego managers Tanzania. Okay? Tuwape heshima wanayostahili kwa sababu it's not easy, it is tough. Wamepitia matukio tuliyoyaona kuanzia mwanzo, wametengeneza mindset, wame withstand pressure na leo hii wametuheshimisha katika dunia ya Forever. Tanzania hatukuonekana kama tuko zero, kama hatuna ego managers, na wametupa inspiration sisi wote kwamba one day ile ndoto ya kiongozi wetu country sales manager itatimia ya kwenda na ma ego managers 200 huko 500 mia ngapi. One day that will happen. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Nimewatumia muda mwingi kwelikweli, lakini naamini umebarikiwa na umejifunza to be tough person, na wewe pia utaweza kuishi as an eagle that you are meant to be, and you will never disappoint Rex. Please naomba uandike I will never disappoint Rex. I will never disappoint Rex. I will never disappoint Rex. That has been said. Thank you so very much for your time. Mungu awabariki sana. Bye bye for now. Kiongozi Leader Enos, back to you. My leader, kama kuna mtu yuko karibu naye, kiongozi Enos.
Yeah, keep writing, I'll never disappoint Rex. Rex bana, jamani, andika kwa R iwe kubwa bwana. Usiandike R ndogo, R iwe kubwa eh. That's our great person. Yeah, I'll never disappoint Rex. Yeah. Okay, so tumefika mwisho kabisa wa presentation yetu. Basi nitaomba tu utakaa na mtu ambaye kama ni mgeni, kaa na mtu ambaye amini, mtafute mtu ambaye alikuingiza kwenye biashara, mwambie asante sana kwa hii access ya hii information. Kiukweli nimejifunza vitu vya kutosha na naomba mwongozo wako niweze kujenga biashara imara zaidi. Thank you so very much. God bless you. Bye bye.
Yaani umetisha sana yani. That was very very powerful.
Ah, hata siamini kwa sababu.